Sema the position of submission in marriage.
Ni nafasi ya unyenyekevu au mautii katika ndoa.
Hakuna topic ambayo ni ngumu kidogo kama hii,
There is no topic that is hard like this one,
kwa sababu tunafundishwa
because we are taught
tunatakiwa tusubmit kwa waume zetu,
ni lazima tunyenyekee ama tutii waume zetu.
lakini ni neno linasema.
But it's what the word says.
Lakini nikiwa nafundisha hili somo,
But as I teach this subject,
I want to be mindful na wanawake ambao wamekuzwa kwenye familia ambazo sasa hizi nafasi za positions za submission kwenye familia hazikutumika sawa sana mapenzi ya Mungu, na wengi wamekuwa na majeraha makubwa sana.
nataka niwe mwangalifu with women who have been raised in families where these positions, hizi nafasi za utii, are not in accordance with God's will. And most have been very wounded.
Wanawake wengi wanasema kwamba when I saw the way my father treated my mom,
Wanawake wengi wanaposema nilipoona namna baba yangu alivyomfanyia mama yangu, siwezi kutii ama kunyenyekea mwanaume yeyote.
I will not submit to any man. Mwanamke mwingine amepitia changamoto ya ndoa, mume wake amemwabuse sana.
Other women have been maltreated by their husbands.
And then kuna mwanaume mwingine anakuja tayari ndani yake anasema I cannot submit to a man
And then another man comes. Tayari anasema siwezi kutii ama kunyenyekea mwanaume because I have been mistreated a lot in the area of submission.
kwa sababu nimeshanyanyaswa sana kwenye issue ya submission. Kwa hiyo tunavyofundisha hili somo,
So as I teach this subject,
when I was talking to the Lord,
nilipokuwa naongea na Bwana,
nikamwambia kwamba ni somo ambalo ni gumu
I told him it is a tough subject,
kwa sababu I had to talk to him about kila angle.
sababu nizungumze naye kuhusu kila nyanja.
Nje ya wale wanawake ambao waume zao wako vizuri sana kwenye issue ya Mungu na wamekaa vizuri na Mungu, wanamwamini Mungu, wanamtegemea Mungu.
Outside of women who have godly husbands,
It's very easy kwa mwanaume kukaa katika hiyo nafasi na kuhakikisha kwamba anatii Mungu na huku chini anaongoza sawa sana mapenzi ya Mungu.
it's easy for those men to be led by God and to submit.
Lakini wanawake wengi wako kwenye ndoa ambazo sasa wakisikia submission wanapata shida.
But many women are in marriages. When they hear submission, utii, they have a hard time.
Sasa nikamwambia Mungu, natamani tuliapply neno lako kwenye nyumba zetu.
I told God I would like for us to apply your word in our houses.
Tunatamani kufanya, yani tufanye sawa sana neno lako kwenye nyumba zetu.
I'd like for us to move according to your word in our homes.
Lakini natamani utufundishe in such a way kwamba itakuwa applicable.
I desire for you to teach us in a way that is applicable.
Sasa Dokta, wewe Kiingereza ndugu yangu. Wewe unatakiwa kutranslate Kiswahili. Okay, so I'm going to shift to language, okay?
Nitahama kutoka kwenye lugha mbili.
So kitu ambacho nasema ni kwamba natamani leo hii tukajifunze,
So what I am saying is that I like for us to learn today.
lakini katika kufundisha natamani wengine wapone
As I teach, I'd like for others to be healed
na wengine wakaona kwamba submission ikifuatwa kwa mpango wa Mungu na sawa sana Mungu anavyotaka ni kitu ambacho ni kizuri kwetu wote.
and for others to see that utii, once in accordance to God's will, it is a very good thing for all of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini what happens when the position of a man is not as accordingly to the word?
Nini kinatokea pale ambapo nafasi ya mwanaume hayaendani na mapenzi ya Mungu?
Tunaishije kwenye ndoa na tunatiije hili neno?
How do we live in this marriage?
Natamani leo hii Mungu akatufundisha tukaelewe,
I'd like for God to teach us today so we can understand and understand how to live in our marriages.
ili tukajue namna ya kuishi kwenye ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunaenda kusoma kitabu cha Waefeso 5:22 na 24.
We'll read Ephesians 5:22 to 24.
Waefeso 5:22 mpaka 24, neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Naomba tusomee Wakorintho wa kwanza 11
Please read 1 Corinthians chapter 11, verse 3.
mstari wa 3.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Tena.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Jamani, Nikaga siku nyingi kwenye ubao. Anyway. So ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 3, neno la Mungu linaniambia sisi tuende taratibu.
I have not. As you read 1 Corinthians chapter 11, verse 3, the word of God says,
Mume ni kichwa cha nani?
Nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Ndio.
Halafu kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Okay, so Mungu akiwa huku na Kristo hapa, kuna uhusiano mzuri sana hapa. Yaani Kristo na Mungu uhusiano wao haunaga shida.
there's a good relationship between Christ and God.
The problem comes hapa, kutoka hapa kwenda huku chini.
This is where the problem comes from, here to the bottom.
Ndio maana nimeanzia hapa Kristo kwenda chini.
That's why I started from Christ going down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tukiwa tunawaza ndoa, ndoa imetoka kwa Mungu na Mungu anaangalia neno lake.
As we think about marriage, marriage comes from God, and God looks at his word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na wakati Mungu anaangalia neno lake, kuna mwongozo ameutoa kwenye ndoa pia.
And as God looks at his word, there is a scripture that he has given.
Submission ni kitu ambacho kiko kwenye ndoa, kiko kwenye kazi, kiko kwenye jamii, kiko kila sehemu.
Utii.
Mfumo wa Mungu ni we submit. Hata Kristo alisubmit kwa Mungu. Hapo tunaona kwamba Kristo anasubmit kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao Mungu ameweka. Sasa nataka tuje kwenye ndoa zetu. Kwa binti ambayo sasa uko anawaza kuolewa, kwa binti ambayo anawaza kuolewa, kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusu ndoa, ukiwa unawaza kwamba okay, mimi nataka kuolewa, lazima ujue kwamba kwenye mfumo wa Yesu na utaratibu ambao Yesu ameweka kwenye ndoa ndio huu hapa.
For a young lady who's thinking of marriage, what she needs to know as you think of getting married, you must know in Christ's system, in the order that he has placed in marriage, this is the order.
Kwa hiyo ukiwa unawaza kwamba nataka kuolewa, ujue unawaza kuja kwenye huu mfumo.
So if you think of getting married, understand you're coming into this system.
Ukiwa unawaza kwamba nataka kuingia kwenye agano la ndoa la Mungu, ujue kwamba huu mfumo lazima ukubali pia.
As you enter into the covenant of marriage with God, you must accept this order.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hii naongea kwa wanawake na nataka niseme kwamba naongea kwa ujumla kwamba hapa nataka nianze na wanawake ambao, mabinti ambao wanatamani ndoa.
I'm speaking in totality first to ladies who want to get married,
Nataka niongee na wanawake ambao waliingia kwenye ndoa labda hawakuwa mindful sana na huu mfumo,
to women who got into marriage without understanding the system,
au umeongea na ndoa kwamba wewe na mume wako hamkujua kwamba mnaingia kwenye huu mfumo wa ndoa wa Mungu, kwa sababu huu ndio utaratibu ambao Mungu ameweka kwenye ndoa.
or where you and your husband did not know this system. This is the order that God has placed for marriage.
Ukiangalia na namna ambavyo maisha yapo na changamoto nyingi zilizoko kwenye ndoa, utagundua kwamba kuna changamoto kwenye huo mfumo.
If you look at how life is and the main challenges in marriage, you realize there's a challenge in this system.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa kuna vipande kuna sehemu nataka nisome tu. Hapa tuna Waefeso 5:22 na 24 ambayo anasema enyi wake watiini waume zenu.
Ephesians 5:22-24.
Tukisoma neno tunagundua kwamba hapa kutii tumeambiwa ni wake watiini waume zenu. Kwa hapa nipo nafasi ya mke na mume
The Bible says, wives, submit to your husbands,
kama kumtii Kristo.
just as you obey Christ.
Manake as you are submitting to one another,
Unapotiana,
lazima mweke factor ya Kristo katikati ya familia yenu na ndoa yenu.
you must put Christ as the center.
Kwa that is the order.
Huu ndio utaratibu.
Tuenda katika kitabu cha First Peter
Waraka wa kwanza wa Petro
3:1-2.
3, chapter 3, verse 1 to 2. 1 Peter chapter 3, verse 1 to 2.
Neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nilikuwa nataka tusome First Peter 3:1-2, but it's good. Kwa mwanamke yeyote ni vizuri ukasoma hili neno. Tuanze kwenye mstari wa Efeso 22, mstari wa Efeso 5 mstari wa 22.
I want us to begin with Ephesians.
Nasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Sasa nataka tuone, sawa kwenye ndoa kila mtu, mume,
I want us to look in marriage. Every person, a husband,
mke, watoto, Kristo ni kichwa Cha wote.
a wife, and children. Are under Christ as their head.
Manake huyu Kristo yuko hapa juu ni kichwa wa mume, lakini huyu Kristo pia ni kichwa cha mke, lakini also ni Kristo ni kichwa cha watoto.
That means Christ is at the top. He's the head over the husband. He's also the head over the wife and the children as well.
Manake wanaposema kwamba tumtii waume zetu kama kumtii Kristo, lazima kila mwanamke, kila mwanaume, kabla haujaja kwenye hii ndoa hii ambapo kuna huu mfumo, you need to learn kujua kumtii Kristo.
We say submit to our husbands as submitting Christ. Every woman, every man, before you come into marriage, where there is this system, lazima ujifunze to know how to submit to Christ.
Mwanamke lazima umjue kumtii Kristo.
A woman must submit to Christ.
Watoto pia wanatakiwa kufundishwa kumtii Kristo.
Children must be taught to submit to Christ.
Wa kwanza anatakiwa kutiiwa kwenye familia.
The first that must be submitted to in the family.
Ukiangalia huu mfumo ambao tumepewa ni Kristo.
If you look at the system we were given, the head is Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa tukisema kumtii Kristo tunamaanisha nini?
What do we mean submitting to Christ?
Kwa pointi ya kwanza, ukisoma hili neno, tusisahau nafasi ya Kristo kwenye ndoa.
The first point, when you read this word, let us not forget the position of Christ in marriage.
Kwa sababu kama tunatakiwa kutii waume zetu kama tunavyowatii Kristo, kama haujui kumtii Kristo utashindwa sana kumtii mume wako hapa.
If we're supposed to obey our husbands as we obey Christ, if you don't know how to submit to Christ, you cannot submit to your husband.
Kwa sababu hapo kwa Kristo kuna vitu ambavyo Yesu anaweza kukwambia, binti, kabla hujaolewa unatakiwa kuvitii.
Because with Christ, there are things he begins to tell you. Before you get married, there are things you must submit to.
Na kama unashindwa kuvitii huku kwa Kristo, ni ngumu sana kumtii mume wako ambaye anapata instruction kutoka kwa Kristo.
And if you cannot submit to Christ, it's hard to submit to your husband who gets instructions from Christ.
So you must learn how to obey Christ, kusubmit kwa Kristo kwanza.
Lazima ujifunze kumtii Kristo, kunyenyekea kwa Kristo.
Kwa hii shule, kama mtoto uko hapa, ulikuwa unatakiwa kujifunza kwa mama yako, baba yako, namna ambavyo unamtii Kristo.
So if a child is here, you must learn from your mother and your father that how they submit to Christ.
From this position, mtoto ni rahisi sana kumtii Kristo.
The position of a child, it's very easy to submit to Christ.
Kwa hiyo mwanamke kabla hujaingia kwenye ndoa, au mtoto kabla hujaingia kwenye ndoa, kama umetoka kwenye familia ambayo hii order haipo,
So before a woman goes into marriage, before children come in, if you come from a family where this order does not exist, it is something you must learn.
maana yake ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Kwa sababu ukiwaza ndoa, huu mfumo ni Mungu ameweka kwenye ndoa, hatuwezi kuukwepa.
Because it's the order that God placed in marriage, we cannot avoid it.
Kwa hiyo tukiwa tunasema kwamba kumtii Kristo tunamaanisha nini?
So what do we mean when we say obeying Christ?
Kitu cha kwanza unatakiwa kutii neno lake.
First of all, you must obey his word.
Lazima tu submit to his word.
Lazima tutii ama tunyenyekee katika neno lake.
Na tukisema kusubmit to his word, kutii neno lake,
To submit to his word
kutii neno lake kwa ujumla.
in totality.
Nisomee Kumbukumbu la Torati 6:1-2.
Deuteronomy chapter 6.
Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kumiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno utagundua kwamba Mungu anataka kwa ujumla tujue neno lake.
When you read this word, you discover that God wants us to know his word.
Kwa hiyo tukiwa tunawaza ndoa, kitu ambacho Mungu amekiwekea paumbele, amekiwekea kipaumbele ni neno lake.
So as we think of marriage, what God has given priority, what he has prioritized is his word.
Wengi tunataka kuingia kwenye ndoa, lakini hatujui neno linasema nini.
Most of us want to go into marriage, but we do not know what the word says.
Au tunasoma tu lile neno ambalo tunataka tulifungie, just two verses tunazozifahamu kwenye Biblia, zinazozungumzia uchumi utakaa hapo, zinazozungumzia mahusiano utakaa hapo, zinazozungumzia uzao utakaa hapo.
We only read the word which is convenient to us, or the one that speaks about finances, relationships, offspring.
Lakini Mungu anasema kwamba neno lote tunatakiwa tulifahamu.
But God says we must know the entire word.
Kwa maana yake ni jukumu la kila mwanamke, lakini pia ni jukumu la baba kujua neno kuanzia Genesis mpaka Revelation.
Therefore, it is the obligation of every woman, the obligation of the father to know the word from Genesis to Revelation.
Manake lazima kuwa kuna utaratibu wa mwanamke na mwanaume kusoma neno.
There must be an order for man and woman to read the word.
Sio jukumu la mwanamke peke yake, sio jukumu la baba peke yake.
Not just the woman, not just the man.
Ni jukumu la mama na baba, lakini pia ni jukumu la watoto kufundishwa kusoma neno na kulijua neno.
It is the responsibility of the mother and father, and also the children to be taught to read and to know the word.
If you come to realize God is very serious with his word.
Ukija kugundua Mungu yuko makini sana na neno lake, because he wants us to live according to his word.
Kwa sababu Mungu anataka tuishi sawa sawa na neno lake. Unaweza kusema kwamba it is too spiritual. No, it's not spiritual.
Sio jambo la kiroho sana.
Kwa sababu mwisho wa siku maisha yetu yenyewe ni spiritual.
At the end of the day, our lives are spiritual.
Ni utaratibu ambao Mungu ameuweka.
It is the order that God has placed.
Kwa hiyo ni jukumu la mume na mke kujua neno.
It is the responsibility of the husband and the wife to Know the word.
Kwa hiyo binti, ukiwa unawaza ndoa, jitathmini unajua neno kwa ukubwa gani.
So young lady, as you're thinking of marriage, think about how much you know the word.
Na huyo mume anaokuja kutaka kukuoa, jitathmini anajua neno kukubwa namna gani.
And the husband that is to marry you, think about how much he knows the word.
Kwa wakati mko kwenye courtship ya kudate, baada ya kukutana sehemu ambazo hazitakiwi, na bora mkakutana kwenye public place mkawa mna Bible study.
As you're in courtship, mnapokuwa mnatongoza, instead of meeting in inappropriate places, better to meet in a public place. Sehemu za wazi kujifunza neno.
Yaani bora mshindane kujua neno.
Better to compete to know the word of God.
Mungu ataona hao watu wako serious.
God will know that you're serious.
Mkiwa mna chat hizo chat zenu, mkubaliane, jamani, mimi nitasoma kuanzia Genesis mpaka let's say just, I'm giving you like maybe say 3 weeks or 3 months.
If you're just chatting, agree to read certain parts of the Bible in a certain time.
Kwamba tunahakikisha kwamba kama ni 3 months at least tunamaliza vitabu vitatu.
Within 3 months, we would finish at least 3 books in the Bible.
That is something that hata Mungu akiangalia kwenye courtship yenu atasema hawa watu wako serious.
Those are the things that even when God looks at, he will know you're serious.
Lakini sasa wewe unawaza tu kwamba mnaenda mbele za Mungu, mnafunga, mnakuomba, lakini hakuna neno ambalo la Mungu mnalifahamu ndani yenu.
But all you think about is you should go before God and fast and pray. But you do not know the word of God within you.
Hamko serious kwenye kujua neno la Mungu.
You're not serious in knowing the word of God.
Mtagundua kwamba kuna delay ambazo Mungu mtakuwa mnaziweka kwenye mahusiano yenu kwa sababu ya hichi kinachoendelea hapo.
Realize there'll be delays in your relationship because of this.
Kwa sababu kwenye Kristo hapo kuna neno, na Yesu mwenyewe alitii neno.
Because in Christ there is the word. And Jesus obeyed the word.
Manake sisi tuna jukumu la kutii neno, na tukilifahamu neno tunaweza kuwafundisha watoto wetu.
That's why we have a responsibility to obey the word. And if we know the word, we can teach our children.
Sio jukumu la mapasta peke yao kuwafundisha watoto.
It's not the obligation of the pastors alone.
Ni jukumu la mwanamke na mwanaume kuhakikisha kwamba nyumbani kwao kuna utaratibu wa kufundisha neno kwenye familia.
It's the man and the woman's duty to ensure that in your home the word is taught to kids.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuongea na wanawake ambao tayari wako kwenye ndoa zao.
I want to talk to women who are married.
Ni jukumu la baba na mama kuhakikisha kwamba neno linafundishwa kwenye familia.
It's the responsibility of the father and the mother to teach the children to the word.
Ndio maana Joshua akasema mimi na nyumba yangu tuna nani? Tunamtumikia Mungu.
That's why Joshua said,
Kwa sababu anamtumikia Mungu sawa sawa na sheria na utaratibu ulioko kwenye neno la Mungu.
serve God according to the system that is placed in the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza ambacho tunatii ni nini? Ni neno.
The first thing we obey is the word.
Tukiwa tunamwaza Kristo.
And that's what we think of.
Kitu cha pili tunatii misingi ya ufalme wa Mungu.
The second thing is the foundations, the misingi ya ufalme wa Mungu.
The principle of the kingdom of God. Hichi ni kitu ambacho ni kiko very serious.
This is something very serious.
The principle of the kingdom of God.
Kanuni za ufalme wa Mungu.
Mungu akiangalia ndoa zetu na akimwangalia mwanamke na mwanamume wanavyoingia kwenye ndoa.
When God looks at our marriages, when he looks at a woman and a man as they go into marriage, remember that this is where Christ is.
Kumbuka huyu Kristo yuko hapa, lakini kumbuka hapa kuna nafasi ya is a king.
But also there's a place as a king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Maanake kama he is a king, akiangalia ndoa anaona kingdom.
Kama yeye ni mfalme, when he looks at a marriage, he sees, anaona ufalme.
Yaani he is a king here. When he looks at marriage, he sees a place where he can establish his kingdom.
Yeye ni mfalme hapa. Akiangalia ndoa anaona mahali ambako anajenga ufalme wake.
Sasa kama anaona ni sehemu ambapo anaweza kuestablish his kingdom, maana yake anataka principle of the kingdom, of his kingdom to be applied kwenye ndoa.
If it's a place he can establish his kingdom. Anataka misingi ya ufalme wake iwe katika ndoa.
When we apply the principle of his kingdom,
Tukiweka kanuni za ufalme wake, ufalme wake utakuwa katika ndoa zetu.
he will establish his kingdom in our family. Ndio maana ukiangalia kwa Abraham na Sarah, Mungu akamwambia kwamba from you I'll make a nation.
That's why when you look at Abraham and Sarah, God said, Mungu alisema kutokana na wewe nitatengeneza mataifa.
Because he is a king, akikaa katika nafasi ya king, tayari hii ni nation moja.
Because when he stays in the position of a king, this is already a nation, ni taifa.
And he can use this nation to make a different thing kwenye dunia nzima.
Anaweza kutumia hili taifa kubadilisha ulimwengu mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Huu ni utaratibu ambao Mungu anaangalia, lakini lazima ujue neno kwa ujumla.
This is an order that God is looking at. But you must know the word in total.
Lakini kwenye neno kuna principle, na some of the principle, kwa mfano, love is a principle.
In the word there are principles. Kanuni. Upendo ni kanuni.
Upendo ni principle.
Love is a principle.
Sasa kama upendo ni msingi ambao uko kwenye ufalme wake, manake lazima mume ajue hiyo principle na apply, lazima mke ajue principle na apply, lazima pia watoto wajue principle na kuapply.
If love is a foundation in God's kingdom, the husband must know that how to apply the principle. The wife must know the principle. Kids must know the principle.
Manake mume huyu lazima ajifunze, ajue kupenda, kumpenda huyu mwanamke.
The husband must know how to love his wife.
Huyu mwanamke lazima pia ajue kupenda mume wake, na huyu mwanamke lazima ajue kupenda watoto.
The wife must also know how to love her husband. The wife must also know how to love the kids.
Hapa tuende kwenye order ya mwanaume anatakiwa kupenda, mwanamke anatakiwa kutii au ku respect. No, no, no.
This is not the order of
When it comes to the principle of the kingdom, love is shared abroad.
taratibu za ufalme wa kimungu.
Usema kwa sababu mimi natakiwa kumrespect mume wangu, maana yake sitakiwi kumpenda.
Upendo unakuwa pote pote. It's not that when you're supposed to respect your husband, you must not love him.
No, when it comes to the principle, ndio maana nikasema kwamba wa kwanza ambaye tunamobey ni huyu hapa.
The first one we obey is Christ.
Tunatii neno lake, tunatii principle of his kingdom.
We obey his word. We obey kanuni za ufalme wake.
Love is the principle of the kingdom.
Upendo ni kanuni ya ufalme.
Lazima iwe applied hapa.
Ni lazima uwe hapa pote.
Msamaha au kusameheana ni msingi wa principle ya Mungu.
Forgiveness, forgiving each other is the foundation of the principle of God.
Manake hapa katika hii familia hapa, kuanzia hapa mpaka mwisho huku, lazima tu apply kusameheana.
In this family, from the top to the bottom, we must apply forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hapa lazima kuwa kuna misingi ya haki.
There must be foundations of righteousness.
Tuko hapa tunamtii Kristo.
We obey Christ.
Lakini katika Kristo lazima tuhakikishe kwamba hapa haki inakuwepo.
In Christ, we make sure that there is justice, there is love,
Hapa lazima kuna upendo tuna apply. Hapa lazima kuna huruma tuna apply.
there must be empathy,
Hapa lazima kusaidia kuna apply.
there must be helping one another.
Because those are the principles of the kingdom and there are many more.
Hizo ni kanuni za ufalme na zipo nyingi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa sasa ukiwa makini, ukiwa unawaza ndoa, na kama uko kwenye ndoa, katika nafasi tu ya Kristo, lazima ujifunze sana hapa na ujifunze kutii sana hapa.
When you think about marriage, and if you're in your marriage, in the position of Christ, you must learn a lot about this position. You must learn how to obey Christ.
Kwa sababu once nafsi yako ikikubali kufuata hizi principle, kama mke hapa itakuwa ni rahisi kwa mume wako.
Once you agree to follow these principles, it will be easy for your husband.
Kuna vitu vingine hapa Kristo anakuambia ambavyo haviko kwenye ufalme wake.
There are some things Christ is telling you that are not in his kingdom.
Binti, uzinzi kwa Mungu sio kitu chenye kwa mfalme wa Mungu.
Adultery is not something in God's kingdom.
Sasa ukisimama na Kristo hapa ukakataa uzinzi, ukiingia kwenye ndoa huku kutakuwa salama.
If you stand in Christ and you refuse adultery, if you go into marriage, you'll be safe.
Mume akikataa uzinzi akiwa huku nje, akiwa kwenye hapa kwenye marriage hakutakuwa kuna uzinzi.
If a husband goes against adultery, in marriage there will not be adultery.
Manake mwanamke hatatoka nje wala mwanaume hatatoka, kwa sababu tayari anajua kwamba the principle of the kingdom, uzinzi haupo.
A woman will not go outside. A man will not go outside. So wanajua taratibu za ufalme. There is no adultery.
The principle of the kingdom, hakuna wizi.
There is no theft.
The principle of the kingdom, there's only one God.
Mungu ni mmoja tu katika kanuni za ufalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tukiwa tunajua principle za ufalme wa Mungu ni zipi, manake kazi yetu ni kuzifahamu na tunazifahamu kupitia neno lake.
So if we know the principles of the kingdom, it is our obligation to know them, and that is through his word.
Sio tu tunazifahamu, lazima tuziapply kwenye familia zetu.
We must also apply them in our families.
Ndio maana sasa tunasema kwamba kama mwanamke ni lazima ujue kupractice.
As a woman, you must know how to practice kutenda.
Kama binti ambaye haujaolewa
As a woman who is unmarried,
na huko kwenye nyumba yenu hamjafundishwa huku, you have never seen your mother forgiving your father.
and in your home you have not been taught. Hujawahi kumwona mama akimsamehe baba.
You have never seen your father forgiving your mom.
Hujawahi kumwona baba akimsamehe mama.
Ni ngumu sana huyu mtoto akatoka kwenye nyumba akaenda kumsamehe mume wake.
It's hard for this child to go into a marriage and to forgive.
Au ni ngumu hasa kwa huyu mtoto akaenda akasamehe hata majirani.
It's hard to even forgive neighbors
Kwa sababu hajafundishwa bado na hajakuwa na ile misingi.
because they have not been taught.
Huko kwenye familia ndio kuna misingi yenyewe.
This is where the foundation is.
Watoto wengi wameharibikiwa hapa.
Most children have been ruined at family level.
Na kwa sababu kuna application ya ufalme wa Mungu hatu apply.
And because we don't apply the principles of the kingdom, the principles of the kingdom we do not apply.
Na kuna principles za Mungu hatuzi apply. Kwa kitu ambacho lazima tujue kwamba tunatakiwa kutii neno. Cha pili, kutii principles za ufalme wa Mungu.
We must obey the word, principles of the kingdom of God.
Lakini tunatakiwa kutii mamlaka ya Kristo.
We must also obey the authority of Christ.
You can't have authority if you don't obey authority.
Huwezi kuwa na mamlaka kama usipoheshimu mamlaka.
Wengi lazima tujue kwamba kwa Kristo kuna mamlaka.
We must know that with Christ there is authority.
Manake what Jesus tells us to do, we must do. That is authority.
Anachotuambia Kristo lazima tufanye.
Ni rahisi sana kuona ikija kukemea nguvu za giza.
Hayo ni mamlaka.
You command, it goes away.
Naamuru na yanaondoka.
Lakini hapa kuna nafasi ya Yesu kuinstruct.
But there's a position for Christ to instruct.
Na he can instruct us through the Holy Spirit.
Anaweza kutuongoza kupitia Roho Mtakatifu.
He can instruct us through the wisdom ya kanisani.
Anaweza kutuongoza kupitia hekima za kanisani.
Kwa hiyo hapa lazima tutii mamlaka ya Kristo.
We must obey Christ's authority.
Tukiweza kutii mamlaka ya Kristo hapa, tutagundua kwamba when it comes to issue of the spiritual world, tukitia mamlaka hapa na tukiyakubali, manake hata security ya familia yetu itakuwa kubwa.
If we are able to obey, we must understand katika masuala ya kiroho. If we obey the authority of Christ, even the security in our family will be huge.
Kwa sababu kupitia hiyo mamlaka ya Kristo tunaipokea tukitii na tunaweza kuiapply hapa kwenye nyumba zetu.
Through the authority of Christ that we receive, we can apply it in our marriages.
Manake it's your job to make sure kwamba your marriage is secured through the authority of the Lord.
Ni lazima kuhakikisha ndoa yako imelindwa kupitia mamlaka ya Kristo.
Kwa sasa ni vizuri kama binti ukajua mamlaka ulionayo ya Kristo ni nini.
It's important as a young lady, understand the authority that you have through Christ.
Ndio maana tuna ibada ambazo Baba anatufundisha kuhusu authority.
That's why there are services that Baba teaches about authority.
Ni vizuri sana ukajua mamlaka ya Kristo ni yapi, na katika nafasi yako kuna mamlaka unatakiwa kuyatii.
You must understand the authority of Christ. In your position, there's authority you must submit.
Whatever the Holy Spirit commands us to do, you must do.
Roho Mtakatifu anachotuamuru lazima tufanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna vitu vingine that are very simple.
There are some things that are very simple.
Me, I can give you an example.
Naweza kukupa mfano.
Wakati sijahamia kwenye nyumba yetu ambayo tumejenga, wakati tumekaa kwenye nyumba ya kupangisha, kulikuwa kuna meza.
Before we moved into our current house, we were living in a rented house. There was a table.
Kwa nini nasema tutii mamlaka na lazima nimconnect na Roho Mtakatifu hapa, kumtii Roho Mtakatifu, hivi vitu vivi vinaendana?
I must connect the Holy Spirit here as well.
Kwa sababu kuna vitu vingine they may not be directly from the word, lakini Roho Mtakatifu anazungumza.
Na vitu vingine haviwezi kwa moja kwa moja kutoka kwenye neno. But the Holy Spirit speaks.
So kulikuwa kuna verse nzuri kweli kweli mezani.
There was a very nice vase in the table.
And my husband said, you need to move that verse,
Mume wangu akasema, inabidi niitoe hiyo vase, itapasuka.
itaanguka, itavunjika. Mimi I looked at mazingira.
I looked at the environment.
Sikuona sababu yoyote ile verse ianguke.
I could not see any reason for that vase to fall.
So I just left it there.
Nikaiacha hapo.
Well, umeona sasa. Baada ya hata I think it just jioni, sio niambia asubuhi, jioni.
He told me in the morning, In the evening,
Kiupepo kikaja out of nowhere na pazia kikagusa ile vest ikaanguka.
there was wind that came. The curtain touched the vase and it fell.
Why is important kutii?
Kwa nini muhimu kumtii?
Kwa sababu by then Roho Mtakatifu alikuwa anaona kwamba huyu si hii vest inaenda kuanguka hii.
The Holy Spirit knew this vase was going to fall.
Manake lazima tutii kile ambacho kama when we are saying kwamba tunatii mamlaka, we are teeing the instruction of the Lord.
When we say we obey authority, we are obeying the instruction of the Lord.
Okay, ambayo inakuja sasa naweza kusema kwamba mimi ningemwambia mume wangu sasa neno linasema wapi kwamba utoe verse.
I could have told my husband, where does the word say move the vase?
But that was the instruction of the Holy Spirit kwamba Sia, this is going to cost you.
Ilikuwa ni maelekezo ya Roho Mtakatifu that it would cost me.
Kwa kuto kumove my verse
Kuto kusogeza vase yangu.
ilivunjika.
It broke.
Lakini sasa ni vitu ambavyo lazima tujifunze huku kwanza kujua ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja katika familia yetu na yuko kwenye familia zetu pia na yuko kwenye ndoa zetu pia.
There are things we must learn from Christ. Know that the Holy Spirit is in our families and in our marriages.
Kwa sababu tukisema kwamba tunamtii Kristo, lazima pia tumtii Roho wake Mtakatifu.
Because if we say we obey Christ, we must also obey the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa maana yake katika nafasi ya kwanza utagundua lazima tutii neno.
So in the first position, you'll understand we must obey the word.
Utagundua lazima tutii the principle of the kingdom.
We must obey the principles of the kingdom, the authority of Christ.
Lazima tutii mamlaka ya Kristo. Lakini lazima tumtii Roho Mtakatifu.
We must obey the Holy Spirit.
This yuko hapa juu hapa.
He's at the top.
Na this is marriage.
Na hii ndio ndoa.
Sasa ukiwa unaingia kwenye ndoa, ujue kuna huu mfumo ambao Yesu ameweka ambao unatakiwa kuwa applied.
As you go into marriage, you must know that there is this system that Christ has placed.
Hapo ni kipengele cha kwanza.
Lazima mfumo uwekwe. It's the first section.
Wangapi wamenielewa?
How many have understood?
Wengi ambao tuna changamoto kwenye ndoa, kwa sababu hapa tu tayari tumefeli.
Most of us that have challenges in marriage, it's because we've failed at the top.
Hatujui neno, hatu apply principles, hatutii mamlaka ya Kristo, hatumtii Roho Mtakatifu.
We do not know the word. We don't apply the principles. We do not obey the authority of Christ. We don't obey the Holy Spirit.
Na vingine ambavyo sija mention, but those are the keys ambazo Roho Mtakatifu amenipa.
Even ndio vitu ambavyo Mtakatifu.
So tukifeli tu katika hivyo vichache ambazo Mungu ametupa, maana yake tayari hapa kuna changamoto kwenda chini.
When we fail in these areas, there's already a challenge here going down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa hichi ni kitu ambacho lazima tukirekebishe kwenye familia.
This is something we must amend in our marriages.
Wengine mko kwenye ndoa lakini bado kwenye neno mnasuasua.
Many of you are in marriages, but you're still struggling the word.
Hii ya kusema unasoma neno unasinzia, kama shuleni ulikuwa unaweka mguu kwenye maji.
How do you fall asleep when you're reading the word?
Kwa nini usiweke mguu kwenye maji usome neno?
When you were able to study in school and you put your feet in water.
Hebu Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hebu let's take this word so serious, eh?
Tuwe makini na hili neno.
Yaani kama Mungu anaona seriousness the survival of our marriage na wa familia yetu ni sisi kujua neno.
And God knows kupona kwa ndoa yako is to read the word, to know the word.
Na wewe ulijua kabisa kwamba ili niweze kufanikiwa kupata hii degree lazima niweke kwenye miguu ya maji nisome kitabu nielewe.
And you know, to get this degree, I must put my feet in water so I can read this book.
Nipambane nisome nipate msaada hata nje kunielezea neno linasema nini.
I must read and understand this word.
Hivi kweli ikija kwenye neno ni sababu kweli utaenda kumwambia Bwana Yesu kwamba nilikuwa nasinzia inatosha?
How can you have an excuse to give to Christ and say I was falling asleep?
Jitihada gani nje ya kwenda kupata appointment ya kukemea mapepo ulifanya physically ili uweze kusurvive?
How did you ever get an appointment?
Hayo mapepo yalikuwa hayako shule wakati unasinzia. Kwa sababu hilo pepo lilikuwa linakusinzisha shule usisome usipate hiyo degree.
Were the demons not in school when you're falling asleep? The spirit that was making you fall asleep in school is the same spirit that is hindering you from reading the word and getting a breakthrough in your family.
Ni same pepo ambalo linakusinzilisha usisome neno la Mungu, uwe na breakthrough kwenye familia na ndoa yako. Kwa kama huo mfumo ulikusaidia kuweka mguu kwenye maji ukasurvive, maana yake huo mfumo ukiapply kwenye nyumba yako utasurvive.
So if you're able to put your feet in your water, apply the system in your family and you will survive.
Hivi tumeelewana jamani?
Do you understand?
Kwa sababu vitu vingine tusitafute sababu, kwa sababu tayari tunasema tumekuwa.
We should not look for excuses.
Kwa Kristo sisi bado ni watoto sana, na tutaendelea kuwa na watoto mpaka tunakufa.
With Christ, we are babies. We will always be like babies to him.
Kwa Kristo we will remain children.
Tutabaki watoto.
Na kuna vitu ambavyo anajua kabisa tunatakiwa kuvifanya.
And there are things he knows we must do.
Kwa sasa hivyo ni vitu katika utaratibu wa Kristo lazima tuviangalie. Hii ni ndoa wapendwa.
In the order of Christ, these are the things we must look at.
Ndoa isipokuwa na misingi ya Mungu, kwa sababu ndoa ni ya Mungu, hapa ndo ambapo shetani anapata nafasi kubwa sana.
If the marriage does not have a godly foundation, because marriage is of God, this is where the devil gets a loophole.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa hiyo ni nafasi ya kwanza ambayo tumeangalia.
This is the first section that we looked at.
Tuende sasa kwa nafasi ya mume na mke.
Let's look at the position of a husband and a wife.
Hapa ndo shughuli ipo.
This is where the challenge is.
Okay? Na wakati na draw ngoja tu niweke hapa vile vile. Mume,
As I was drawing this, let me put this here as well.
mke,
The husband and a wife and children.
watoto. Sasa basi, kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye familia
There are things going on in families
ambao sasa haviko kwenye hii order.
that are not in this order.
Okay? Ukute sasa mwanamke mmekutana na mume wako.
A woman may have met her man, her husband,
Hapa juu sio Kristo.
and at the top, there is no Christ.
Okay? You have married a Muslim. Sababu wakati anaongea hapo alikuwa anaongea ndoa ya Kikristo wapendwa.
Umekutana na Muislamu.
Si umeelewa?
I'm speaking about Christian marriages.
Tunakutana hapa sasa, huyu sio Kristo, yuko hapa.
There is no Christ at the top.
Ni Muislamu.
This man is a Muslim.
Mwanamke umekuja kwenye nyumba ya Bwana,
A woman comes to the house of God and you found Christ.
ukamjua Kristo, okay? Ukaokoka.
You were born again.
Mume yuko hapa, hana shida na wewe kuokoka.
Your husband is here. He does not have a problem with you being born again.
Lakini sasa how are you going to apply this order?
Unawezaje kuweka huu utaratibu?
Kumbuka mamlaka ikija kwenye authority au order, hii order haiko tu kwenye ndoa.
Remember, authority is not just in marriage.
Mume lazima ana nafasi ya kusubmit to authority as well.
The husband also must submit to authority, atii mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuangalie pia kama hapa juu hayuko Kristo, hii ndoa ina survive vipi?
If Christ is not at the top, how does the marriage survive?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mtu ambaye anataka tumwangalie ni Abraham na Sara.
I want us to look at Abraham and Sarah.
Mpaka hapo mmenielewa jamani, si ndio?
I hope you've understood me.
Nimependa sana kumwangalia sana Abraham kwa sababu ni watu ambao ukisoma neno la Mungu anasema kwamba Sara alimtii mume wake akamuita Bwana.
I love it because Sarah obeyed her husband and she called him Lord.
Hey, kuna msimu huko nyuma eti kijana mmoja akawa ananipendaga kipindi hicho, ananiambia kwamba you know you are supposed to call me Lord.
A certain young man loved me and he told me I was supposed to call him Lord.
I look at him.
Nilimwangalia.
I'm supposed to call you Lord.
Akasema natakiwa nikuite Bwana.
Hey, Abraham, Sarah alimuita mume wake Lord. I said, you're not even a husband yet. Ewe imagine.
I was not even my husband yet and wanted me to call him Lord.
Lakini tena kwenye neno la Mungu linasema nini?
What does the word of God say?
So when you're talking about submitting to your husband,
Ninapoongelea kuhusu kumtii mume wako, how do we submit?
tuna submit kwenye nini? Kumbuka ni nafasi.
Remember, it's the position.
Hii nafasi hapa iko kwenye ndoa.
This position is in marriage.
Kijana anaweza kuja kama kijana hapa, akiingia hapa anakuwa mume.
A young man may come here and become a husband.
This is a position.
Hii ndio nafasi.
Ipo kwenye ulimwengu wa roho, ipogi hivi.
In the spiritual realm, this is how it is.
Anakuja hapa kwenye hii position, akikaa hapa Yesu anamwambia umechukua hii nafasi.
He comes to this position here. When he comes here, Jesus says to him, Christ reminds him, now your husband.
We kijana, kumbuka sasa we ni mume. Hii nafasi ukikaa hapa unatakiwa uelewe kwamba you are going to be a leader of this woman.
If you stay in this position, utakuwa kiongozi wa huyu mwanamke.
Kwa mwanamke hapa unachotii hapa unatii nini? The leadership.
So the woman submits to the leadership of her husband, uongozi wa mume wake.
Bwana Yesu asifiwe. You have to understand unatii nini? Unatii leadership.
You have to understand what you're obeying, uongozi.
Kumbuka Kristo yuko hapa.
Remember, Christ is at the top.
Tayari yeye anatakiwa kumtii Kristo.
The husband must obey Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mara nyingi ukisikia hili somo la submission, it's like unajua wakati mwingine it seems like you are left in the hands of our husband.
Many times when you listen to this, inaonekana kama vile tumeachwa kwenye mikono ya waume zetu.
Lakini ukiangalia huu mfumo utagundua kwamba kwenye ndoa Kristo hakuepeki.
But when you look in the marriage, Christ is unavoidable.
Manake the husband must understand kwamba yeye kazi yake anatakiwa kuhakikisha by all means ana submit kwa Kristo.
Mume lazima ahakikishe anamtii Kristo kwa namna yoyote.
Hili ni kusudi la Mungu.
This is God's will.
Mwanamke ukiwa unasema kwamba kijana, mimi nakubali kuwa mke wako, manake you are also kubali kusubmit kwake.
A woman, when you say, I'm ready to be your husband, you agree to submit to him.
So when you are agreeing yourself to submit to that kijana, you are submitting to his leadership.
Unapokubali kumtii huyo kijana, unatii uongozi wake,
Kwa sababu sasa yeye ni kichwa.
because he is the head.
Sasa mwanaume yeyote ambaye ana leadership ambayo ni correct,
Now, any man that has leadership that is correct and best,
kutoka kule mwanzo kusudi la Mungu ni sisi kuzaa na kuongezeka.
from the beginning, God's will is to be fruitful and to multiply.
Manake hata kwenye ndoa Mungu anaona kwamba lazima kuwa kuna kuzaa na kuongezeka.
So even in marriage, you must be fruitful and multiply.
So a good leader kwenye familia atahakikisha kwamba kwa huyu mwanamke kuna ongezeko na kwa watoto pia kuna ongezeko.
Kiongozi mzuri in family. You make sure that in this woman there is fruitfulness, there is multiplication to the wife and the children.
Manake his leadership should provoke you to grow.
Uongozi wake lazima ukupeleke kukua.
His leadership should encourage you to grow.
Uongozi wake lazima ukufanye ukue.
Kwa mwanaume anayokuambia kwamba mwanamke anzisha biashara, he wants you to grow.
Any man that tells his woman to start a business, anataka ukue.
Maanake hiyo ni sawa sana kusudi la Kristo.
That is according to Christ's will.
Kwamba Kristo anasema kwamba lazima tuzae na nini na kuongezeka.
Christ says we must be fruitful and multiply.
Mwanaume anayokuambia kwenda shule, kajiongeza shuleni, huyu mwanaume anataka ongezeko lako.
When a man says go to school, he wants you to multiply.
Mwanaume anakuambia kwamba usikae nyumbani tu na kitu cha kufanya, huyu mwanaume anakuwazia ongezeko lako.
When he says don't just stay at home, he is thinking about you multiplying.
According to huu utaratibu yuko sambamba na Kristo.
This is the order of Christ.
Huyu mwanaume lazima tumpigie makofi.
We must applaud this man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa sababu sasa lazima tuangalie utaratibu wa kwamba tunatakiwa kukua na kuongezeka.
We must grow and increase.
Kwa maana this leader tayari yeye ana also attributes za kuongezeka mwenyewe, kwa sababu the one who is leading him ni Kristo.
This man has also had his attributes of growth. Anayemwongoza ni Kristo.
Maana huyu Kristo naye anatakiwa ahakikishe kwamba huyu anaongezeka.
Christ must ensure that this man is also increasing and multiplying.
Maana relationship between him and Kristo should show him growth. Sasa ukitaka kujua huyo mwanaume ambaye unataka kuolewa naye
Mahusiano yake kati ya yeye na Kristo lazima msaidie kukua. Now, if you want to know this man you should marry,
kwamba ana mahusiano na mazuri na Mungu, ana ongezeko lolote toka ametoka kwenye nyumba ya baba yake.
whether he has a good relationship with God, has he ever increased or multiplied since he left his father's house?
Kuna ongezeko lolote ambalo limekuja kwa kati yake na Kristo?
Is there any increase or multiplication between him and Christ?
Because this is a relationship.
Haya ni mahusiano.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa ni lazima kwamba hawa wawili wana mahusiano.
These two must have a relationship.
Huyu hapa anapata instruction kutoka kwa Kristo.
The husband gets instructions from Christ.
Huyu hapa sasa kama mke, kwa sababu huyu yuko hapa juu.
The wife, because Christ is at the top.
Tunaenda kujifunza kwa Sara namna ambavyo hii order it worked for them very well.
Tunaelewa namna huu utaratibu ulifanya kazi kwa ajili yao, and God bless this family.
Na Mungu alibariki familia. Tutaenda kwa haraka haraka tusome Mwanzo.
We'll go quickly read Genesis.
Mwanzo 12.
Genesis chapter 12, 1 to 3.
Wa kwanza pili na watatu.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Abraham ambaye anapewa instruction na Mungu.
This is Abraham receiving instructions from the Lord.
Ukiangalia Abraham na Sarah walivyokuwa na Mungu, this was their position.
When you look at Abraham and Sarah, the way they were with God, this was the position.
Hapa kulikuwa kuna Mungu, hapa kulikuwa kuna Abraham, hapa kulikuwa kuna mke.
There was God at the top, Abraham, and Sarah was here.
You could see the communication between Mungu na Abraham.
Ungeweza kuona mahusiano kati ya Abraham na Mungu.
Mungu anazungumza na Abraham, wako kwenye ndoa.
God spoke to Abraham.
Mungu anazungumza naye, anamwambia kuhusu plan.
God spoke to Abraham about his plan.
As a leader ambaye anatakiwa kukuongoza where you're supposed to also grow, lakini huyu leader lazima awe ana vision.
Kama kiongozi who was supposed to lead you where you should also grow. But this leader must have a vision, maono.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na tukiwa tunasema vision, lazima iwe kubwa, futuristic,
Tunaposema maono, vision, it must be futuristic. Lazima iwe na mtazamo wa mbali,
sio a plan. Bwana Yesu asifiwe.
sio mpango.
Lazima binti umuulize mwanaume anaokuja kwako akiwa na mahusiano haya, kuna vision ambayo Mungu ana utaratibu wa kumpa mume au mwanaume.
You must ask the man that comes to you if he has a good relationship with Christ. There's a vision that God gives a man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa akiwa na hii vision, tunaona kwamba namna ambavyo Mungu anazungumza na Abraham kuhusu hiyo vision.
If he has this vision, you see how God speaks to Abraham about the vision.
When you look at this vision quickly, utaona kwamba Mungu anazungumza tu kuhusu Abraham.
Ukiangalia haya maono haraka, you see only God speaks about Abraham.
Hauoni nafasi yoyote ya Sarah pale.
He does not speak about Sarah.
Nikawa nawaambia kwamba Mungu sawa, it's like you have left the future of Sarah na watoto wake kwenye the hands of who?
I was saying, God, okay. Ni kama vile umeweka kesho ya Sarah na watoto mkononi.
Kwa sababu it seems like the plan was only for Abraham.
Mpango ulikuwa kwa ajili ya Abraham tu.
Kitu ambacho tunakiona pale ni kwamba Mungu alikuwa anawapa ahadi ya nchi.
God was giving a promises to Abraham.
Kwa maana yake wanaenda kumiliki.
They were going to have dominion.
Kwa mwanamke is an advantage. Mungu akija kumwambia kwamba mume wako na nakupa, naona na kulocate sehemu ambapo naenda kukupa kiwanja.
To a woman, it's an advantage. And God says, I'm taking you to a place where I'll give you a plot.
That is a breakthrough.
Hiyo ni baraka.
Kwa hiyo kazi ya mwanamke ni kulocate, okay? So that was the advantage kwa Sarah.
Hiyo ilikuwa faida kwa Sarah.
Lakini sasa nilikuwa nataka nijue future ya Sarah na watoto iko wapi katika hiyo vision.
I wanted to know the future of Sarah and her children.
Kwa sababu when the Lord was talking to me akaniambia kwamba Sia, when I give a man a vision,
Mungu alisema ninapompa mwanaume maono,
mwanaume yote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuoa mwanamke, I will give him a vision that is big enough to accommodate the purpose of a mwanamke na watoto.
any man is ready to marry a woman. Nitampa maono ambayo ni makubwa kuweza kubeba kusudi la mke na watoto.
And I want to show you how I did it to Abraham.
Nataka nikuonyeshe namna nilivyofanya kwa Abraham.
Kwa nataka tuende tukaangalie Abraham.
I want us to look at Abraham.
Tuende katika kitabu cha Genesis.
We read from Genesis.
Tutasoma Mwanzo.
Mwanzo.
Tusome Mwanzo 17:4 na 5.
Genesis chapter 17, verse 4 and 5.
Mwanzo 17 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa Mungu anaongea na Abraham.
Praise Lord Jesus.
Kumbuka this is a vision is explaining and is expanding zaidi.
God is speaking.
Kwamba nao anaanza kuongea kuhusu covenant na jina.
He's speaking to Abraham.
Sawa eh?
He's telling God about his covenant.
Sasa tunatii the leadership of a husband. Cha point ya kwanza kwamba we need our leadership, our husband. Kwenye leadership yao they must lead us to grow.
Tunahitaji uongozi wa mume. Katika uongozi wake, lazima tuongoze kukua.
Mwanaume ambaye akikaa kwenye nafasi yake sawa sawa, mwanamke lazima uzae na kuongezeka pa na kuwa kuna uzao.
A man that stays in his position, a woman must increase.
Lakini pia lazima tutii vision.
We must obey the vision.
Kwa sababu vision ambayo waume zetu wanapewa, nakumbuka inatoka kwa nani? Kwa Mungu.
The vision that our husbands is given comes from God.
Tumeelewana jamani?
Do we understand?
Vision inatoka kwa nani? Kwa Mungu.
The vision comes from God.
Sasa kama vision inatoka kwa Mungu, lazima ujue kwamba huyu Mungu anamwaza mke na watoto pia katika hii vision.
The vision comes from God. God also thinks about the woman and the children.
Sasa tuende tuone namna ambavyo Mungu aliminclude Sarah na uzao wake.
Let's see how God considers Sarah and the children.
Tusome Mwanzo 17, 15 na 16.
Genesis 17, 15 to 16.
Mwanzo 17 mstari wa 15 na wa 16. Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki Naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa nataka tukiendelea kusoma unaona namna ambavyo ile vision ambayo Mungu amempa Abrahamu itakuwa ni kubwa. Kwamba sio tu kwamba Abrahamu unaondoka, kuna umiliki ambao sasa huu umiliki sio tu kwa ajili yako.
The vision that God gave to Abraham was big. There was dominion that's not just for him.
Nataka umalize sia tusome pia kwa ajili ya watoto. Sasa huyo ni Sara.
Let's also read regarding children.
Mungu anazungumza na Abrahamu kuhusu yeye kuwa baba wa mataifa, amebadilisha jina lake, anazungumza pia kuhusu kumiliki nchi.
This is Sarah. God talks to him. He also spoke about taking dominion over the land.
Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi anazungumza naye kuhusu Sara.
He speaks to him about Sarah.
Anamwambia Sara hatakuwa tena Sara, lakini kusudi langu juu ya Sara ya kwamba Sara atoke kuwa Sarai awe Sara. Lakini huyu Sara nitampa uzao.
Sarah will no longer be Sarai. I will give her offspring.
Lakini sio tu nitampa uzao, huyu Sara ni mama wa mataifa na wafalme watatoka kwake.
She is the mother of nations, and kings will come from her.
Kwa hili ni kusudi la Mungu juu ya Sara kwenye ndoa yake hii na Abrahamu.
This is God's will over Sarah in her marriage with Abraham.
Instruction ya Abraham, it was very specific. Ya kwamba Abrahamu wewe utakuwa baba wa mataifa, lakini kwa Sara nitakupa uzao na yeye.
Abraham's instruction was very clear. He will be the father of nations. But with Sarah, I will give you offspring, descendants.
Abrahamu usisahau hiyo factor.
Abraham, don't forget that.
Lakini pia huyu Sara nitamfanya kuwa mama wa mataifa.
I will make her mother of nations.
Maanake apart from her mothering your child, nitamtengeneza kwamba awe mama wa wengine pia.
Ukiachana na yeye kulea watoto wako, she will be a mother to many more.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Twende pati ya watoto kwenye vision. Mwanzo 19 na 20.
Let's look at the parts of kids. Genesis chapter 19, verse 20. Verse 20.
Mwanzo 17, 19 na 20.
Mwanzo mlango wa 17, neno la Mungu linasema, ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
17.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmael angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma utagundua kwamba kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kwamba uzao wa Sara na Abraham, future ambayo Mungu alikuwa ameweka kwenye vision.
Praise Lord Jesus. God wanted Sarah and Abraham's offspring, the future he had envisioned.
Maana yake ni kwamba katika uzao kutakuwa kuna huyu mtoto ambao sasa Mungu ataimarisha agano lake na huyo mtoto na baada ya huyo mtoto.
His descendants, there will be this child. God will strengthen his covenant with that child and generations to come.
Maana yake sasa ukiangalia ile vision ambayo Mungu amempa Abraham ilikuwa ina include watoto.
When you look at the vision that God gave to Abraham, it included children.
Sio tu kwamba kuna agano ambalo Mungu alifanya la ardhi kwamba okay, hii ardhi nimekupa Abraham na uzao wako, lakini kuna ile agano kwamba nitakuwa Mungu wako na Mungu wa watoto wako.
It was not just a covenant according to land. There was a covenant that I'll be your God and the God of your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini ukisoma mstari wa 20, kumbuka sasa hapa ni pale ambapo tayari Abraham ana mtoto.
But when you read verse 20, Abraham already has a child.
Na kwa habari za Ishmael nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
Okay? Kwa sasa katika ile vision ambayo Mungu anampa Abraham, kaongea pati ya Abraham, kaongea pati ya Sara, kaongea pati ya uzao.
The vision that God has given to Abraham. He spoke about Abraham's part, Sarah's part, and the children's part.
Ukisoma pia Mwanzo 12:7 nitasoma kuhusu nchi.
Genesis 12:7.
Baada tu ya Abraham kufika Kanaani. Kumbuka Kanaani ilikuwa ni nchi ambayo Mungu ameahidi Abraham na Sara wakati wanaenda.
Canaan was the promised land,
Lakini ilikuwa pia kwa ajili ya uzao wao. Ukisoma 12:7, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii.
but it was also for their descendants.
Maanake sasa kwenye ile vision ya Abraham
So in Abraham's vision,
ambao sasa Mungu alikuwa amempa Abraham, kulikuwa kuna mke huko ndani, kulikuwa kuna watoto,
which God gave to Abraham, there was a wife, there were children,
lakini pia kulikuwa kuna wengine.
there were also many others.
Kwa sababu sasa amesema kwamba wewe ni baba wa wengine.
He said, you're a father of nations.
So kulikuwa kuna hii vision ambayo ilikuwa ni kubwa.
So there was this huge vision.
Utagundua kwamba sasa kulikuwa kuna nafasi ya kusudi la Mungu ambaye ameweka ndani ya Sara liweze kumanifest kwenye hii vision.
There was a place for the will that God placed in Sarah to manifest in this vision.
Kusudi ambalo Mungu ameweka kwa watoto wa kina Sara liweze kumanifest kwenye hii vision.
The will that God has placed in Sarah's children to manifest in this vision.
Kwa sababu sasa kupitia ile nchi ambayo amepewa, kama watoto sasa wa Abrahamu watakuwa wakulima, wataweza kulima kwenye ile nchi.
Through the nation they were given. If Abraham's children would be farmers, they would be able to farm in that land.
Kama ni wafanyabiashara, wanaweza kufanya biashara kwenye ile nchi.
If they were businessmen, they would do business in that Land.
Maana Sasa kwenye ile vision imeaccommodate mpaka Sara.
And the vision accommodated also Sarah.
Ya kwamba Sara anajua kwamba wewe ndani yako nimekupa kuwa nafasi ya mama.
I give you the position of a mother.
Wengine hapa ni wafanyabiashara.
Others are business people.
Wengine hapa labda ni madaktari.
Others are doctors.
Ya kwamba sasa ndani ya vision ya mwanaume au ya mume lazima iaccommodate gift ambazo, kusudi ambazo Mungu ameweka ndani ya mke na watoto.
In a man's vision or a husband, it must accommodate what God has placed in the wife and in the children.
Ndio maana sasa ukisoma kwenye neno la Mungu, kama mwanaume anatakiwa, mume anatakiwa ku lead the wife kama Kristo anavyoongoza kanisa.
That's why when you read in God's word, mume lazima aongoze mke as Christ leads the church.
Ukiangalia kwenye mfumo wa kanisa, bado Yesu ameaccommodate Roho Mtakatifu ambao ni msaidizi.
If you look at the church system, after Jesus accommodated the Holy Spirit, who is the helper,
Sio tu amemweka Roho Mtakatifu, ana acknowledge nafasi ya Roho Mtakatifu kama msaidizi, lakini pia ana acknowledge the gift of the Holy Spirit in the church, na nguvu ya Roho Mtakatifu ameiruhusu kwenye kanisa.
he acknowledged the Holy Spirit as a helper. He acknowledged the gifts, zawadi za Roho Mtakatifu, and the power the Holy Spirit holds in the church.
Manake ndani ya vision ya Kristo kuna nafasi ya Roho Mtakatifu, lakini kuna nafasi ya sisi watoto wake pia.
Within Christ's vision, there is a place of the Holy Spirit. There is also a place for us as children.
The same thing kwa Yesu akimwangalia mwanaume au mume, vision anayompa lazima ya accommodate neema na kusudi ambalo Mungu amempa ndani ya mke, lakini accommodate neema na gift na abilities ambazo Mungu ameweka ndani ya watoto.
When Jesus looks at the man, the vision he gives him, he must accommodate the grace given to a wife. He must accommodate the grace and abilities given to children.
Hiyo ndio proper vision ambayo Mungu anataka tuiangalie na tuijue.
This is what God wants us to look at and to understand.
Kwa sababu tunaona hapa kwa Abraham kitu ambacho Abraham alikimiss wakati Mungu anamwita.
We see here with Abraham, what Abraham missed as God was calling him.
Kusudi la Mungu ni kwamba Sara awe na mtoto yeye kama yeye.
God's will was for Sarah to have a child.
Na huyu mtoto alikuwa anatakiwa kuja kupitia Abraham.
This child was to come through Abraham.
Lakini baada ya kumpata Ishmael, Mungu anazungumza naye kuhusu kusudi la Sara.
But after getting Ishmael, God talks about Sarah's purpose.
Anamwambia Sara, mzee, kwa nini tu usikubali huyu mtoto Ishmaeli?
And he says, Sarah, you're old. Why do you not just accept Ishmael?
Manake no, he forgot kwamba vision ambayo Mungu amempa, lazima Sara azae, lazima Sara aongezeke.
Sahau kwamba vision aliyopewa na Mungu, Sarah was supposed to bear. Sarah had to increase.
Bwana Yesu asifiwe. A man ambaye analead vizuri atakubali talent za mke wake zimanifest ndani ya vision.
Praise Lord Jesus. A man who leads properly will accept his wife's talents to manifest in the vision.
Neema ambazo Mungu ameweka ndani ya mke wake zimanifest kwenye kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye familia.
The grace placed in his wife must manifest in the purpose, the will that God has placed in the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mimi mume wangu yuko vizuri sana kwenye neno.
My husband is very good in the word.
Me, I like to pray.
Napenda kuomba.
Sio kwamba kwenye neno sisomi. Lakini when we have our Bible studies at home,
Not that I don't read the word. Tunapokuwa na Bible study nyumbani, my husband will read the word.
mume wangu atasoma neno, anaweza kusema we are praying for 5 minutes.
And he'll say, we'll pray for 5 minutes.
Me, we are praying for 10 minutes.
Tunaomba kwa dakika 5. Mimi nitaomba kwa dakika 10.
What am I trying to do? I am also stretching my husband to pray.
Nini najaribu kufanya? Ninamvuta mume wangu pia kuomba.
Kwa sababu sasa mwisho wa siku hapa tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba my gift
Because at the end of the day, we are looking at my gift.
I'm also encouraging my husband to pray.
Zawadi yangu pia inamvuta mume wangu kusali.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
My husband anasoma neno ana revelation.
Mume wangu anasoma neno mpaka ufunuo.
Gift yake revelation, it provoked me to want to know how to read the word with revelation.
Zawadi yake inifanya nitake kusoma na kulijua neno.
Kwa sasa utagundua kwamba the gift ambayo na kusudi ambalo Mungu ameweka kwa mume wangu hata kwenye utumishi, kwamba I love the fact that you could read the word with revelation.
Zawadi ambayo Mungu ameweka kwa mume wangu, even in ministry. Napenda kwamba tunaweza kusoma neno na ufunuo.
I wanted also to read the word with revelation.
Natamani kusoma neno kwa ufunuo.
Kwa manake nikaa karibu naye kujifunza na kumuuliza nawezaje kusoma neno kwa revelation.
I was close with him to learn, and he taught me.
Akanifundisha. Ndio maana leo hii naweza kufundisha neno I have revelation kwa sababu ile neema imeshuka.
That's why I can teach you today word and revelation.
Lakini also me I like to pray.
Lakini pia napenda kuomba.
Lakini mume wangu naye anani encourage to pray.
My husband encouraged me to pray.
Lakini how are we helping each other kwenye nyumba?
Tunasaidianaje kwenye nyumba?
Acha tu asome neno kwa dakika 10.
He will read the word for 10 minutes.
Na mimi nisome neno kwa dakika 5.
And I'll read the word for 5 minutes.
Lakini mimi nitapusha dakika 10 kuomba ili sasa at least we are encouraging each other, we are strengthening our gift.
But I will push for 10 minutes to pray. Tunatiana nguvu katika nguvu, katika zawadi zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitu ambacho lazima tukiangalia kwenye nyumba zetu.
Something we must look at in our homes.
Lazima tu encourage kwamba neema ambazo Mungu ameweka kwa waume zetu.
We must encourage the grace placed in our husbands.
How can you help your husband through your grace?
Unamsaidiaje mume wako kupitia neema ulionayo?
Kumencourage mume wako katika ile kusudi.
Kumsaidia mume wako in that will, in that purpose.
Abraham, kusudi la Mungu kwa Abraham kwamba awe baba, sio mama.
God's purpose for Abraham was to be a father, not a mother.
Abraham hawezi kusimama kwenye nafasi ya mama ya Sara, kama namna ambavyo Sara hawezi kusimama kwenye nafasi ya baba kwa Abraham.
Abraham could not stand in Sarah's position as a mother. Sarah could not be a father like Abraham.
Ndio maana Mungu was very specific.
Mungu alikuwa
Akasema kwamba Abrahamu utakuwa baba, lakini Sara atakuwa mama. Lakini sio tu kwamba mama wa mtoto wako Isaka, lakini atakuwa mama wa mataifa.
said Abraham will be a father and Sarah will be a mother. She will be a mother to the nation.
You can see how much Sarah was supposed to be equipped with knowledge.
Unaona namna Sarah alitakiwa kuwa na maarifa.
Atakuwaje mama wa mataifa tofauti tofauti kama hana knowledge ya namna haya mataifa tofauti tofauti anafanya kazi?
How could she have been a mother of nations if she lacked knowledge?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hichi ni kitu ambacho mwanamke lazima uelewe.
This is a woman, something a woman must understand.
Katika vision ambayo Mungu amempa mume wako, kama hauoni nafasi yako iko wapi kwenye hiyo vision, lazima mume wako aendelee kupress zaidi kwa Kristo aione, au na wewe uombe vision ya hii vision uone sehemu inakuwa accommodate ni wapi.
The vision God has given your husband. If you don't see your position in that vision, your husband must go closer to Christ to see. Or you must also pray to see where you're accommodating the vision.
Kwa sababu together, kumbuka Mungu anataka his kingdom to be established.
Mungu anataka ufalme wake uje kwenye ndoa yako.
Lazima his kingdom to be established kwenye ndoa zetu.
Ufalme wake lazima uje kwenye ndoa zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo tunaona hiyo vision ilikuwa ni kubwa.
The vision was very big.
Sara atakuwa mama. Sasa pale ambapo Abraham akasema, Mungu akasisitiza akasema, sikiliza Abraham, lazima Sara azae.
And God said, listen, Abraham, Sarah must bear a child.
Kwa sababu kingetokea ni kwamba Sara angejiona kwamba yeye hayuko kwenye hii vision.
And Sarah would not see her in this vision.
Lakini Mungu akamwambia hapana, Abraham, lazima kuwa kuna mtoto hapa kwa Sara.
Said, there must be a child by Sarah.
Lazima Sara azae biashara. Sasa kama Sara ni mfanyabiashara hapa, mume akisema kwamba mimi na kampuni, Sara asiwe na biashara, anamkosea Mungu.
Sarah must give birth to that business. If Sarah is a businesswoman here, the husband said, I have a company. And Sarah should not have a business
Kwa sababu kusudi la Sara lazima limanifest.
because Sarah's purpose must manifest.
Hivi tunaelewana wapendwa huko ndani?
Do we understand each other?
Hichi ni kitu ambacho lazima ukiombea kwenye familia.
Something you must pray for in the family.
Kama kuna prayer point ambayo nataka kuombea ni hii issue ya vision.
You must pray about visions.
If the Bible says without a vision a man perish.
Kama Biblia inasema bila maono mwanaume anapotea.
Maanake kama hakuna vision kwenye ndoa, how can that marriage stand?
If there's no vision in marriage, hiyo ndoa itasimamaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Binti, this is a very serious issue.
Binti, hili ni jambo la muhimu sana.
Ninavyosema kwamba tunapokuja kwenye ndoa hatuji kwenye ndoa kupumzika.
We don't go into marriage to rest.
Kuna kazi za kufanya huku.
There is work to do in here.
Kuna kazi ya kufundisha neno kwa watoto wako. Neno lazima lionekane huku ndani.
You must teach the word to your children.
Principles za Mungu lazima ziwe applied.
God's principles must be applied.
It's one thing to know tunatakiwa kupendana. It's another thing kuapply upendo kwenye nyumba.
You must love each other. You must apply marriage in your home.
It's one thing to know kwamba tutakiwa kufanya uzinzi.
Unaweza kujua hutakiwi kufanya uzinzi.
It's another thing kukataa uzinzi kwenye familia.
It's another thing to refuse adultery in marriage.
Sio umeelewana hicho kitu? Kwa sababu kitu ambacho Mungu anataka applicable, huku ndo tunafanya mapenzi ya Mungu.
This is where we perform God's will.
Sasa nataka tuende kwenye neno hapa mwishoni.
I want us to read the word here at the end as we conclude.
Kwenye kumaliza sasa. Tunafanyaje pale ambapo sasa tunaona kwamba Mungu anazungumza na Abraham? Tumesema kwamba tunatakiwa tutii, cha kwanza tunatakiwa tutii leadership, cha pili tunatakiwa tutii the vision.
What do we do? We must submit to leadership.
Kumbuka vision inashuka huku juu, sawa eh?
Lazima tutii maono.
Inakuja huku chini. Kwa hiyo kama inatoka kwa Kristo, mke inabidi utii kwa sababu ni Kristo amekishusha.
The wife must obey because the vision comes from Christ and it benefits you as well.
Sijui umeelewa? Na kina benefit kwako pia. Lakini sasa pia tunatakiwa tutii mamlaka.
You must also obey authority.
Instruction ambazo tunapewa na ume zetu.
Maelekezo tunayopewa by our husbands.
Na nataka hili tusome kitabu cha Mwanzo 18 tunamaliza.
Genesis 18,
1, 2, 3, 4.
verse 1 to 4.
Hapa ni Abraham na Sarah wako nyumbani kwao wamerelax.
Abraham, Sarah at their home relaxing.
Sarah amerelax zake, mume wake amerelax.
Sarah is relaxing. Her husband is relaxing.
Kuna kitu kinatokea. Karibu.
Something happens.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Leta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee. Iwapo mmejia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hapa namwaza ukute Sarah amepumzika zake, kamaliza kupika chakula cha mchana.
Maybe Sarah was relaxing. She had finished cooking lunch.
Hapa ni ile mida ya saa 9 ile tumeshaosha vyombo vya mchana.
Maybe it's around 3 p.m. You've already washed the dishes.
Alafu kuna wageni wanakuja.
And then there are guests coming.
And then mume anakuja anasema, sikiliza, ingia jikoni, kanda unga, pika, kuna wageni wamefika.
And your husband comes and says, rush to the kitchen, knead some flour, cook because they are visitors.
Hapa tunasema tunajifunza kwamba tunatakiwa kutii authority za waume zetu. Bwana Yesu asifiwe.
And this is where we learn that we must obey the authority of our husbands.
Sasa ukiangalia hili somo bwana, utagundua sasa hapa sio neno hapa.
If you look at this lesson, this is not the word here.
Hapa ni Abraham sasa hapa anafuata principle of the kingdom.
This is Abraham following the principles of the kingdom.
Kwa sababu principle of the kingdom kwamba lazima to entertain strangers.
Kanuni ya ufalme ni lazima tuwe wakarimu kwa wageni.
Lazima wageni wakija tuwahudumie.
We must serve visitors.
Kwa hiyo hapa Abraham is applying the kingdom. Sarah anamwambia Sarah, sikiliza, tengeneza mkate, kuna wageni.
Abraham, Sarah is telling him, listen, need some bread, they are visitors.
Sasa hii issue inakuja kwetu especially wanawake, kwa sababu tukishamaliza kupika kurudi jikoni ni shughuli.
This comes to us women because after we're done cooking,
Lakini ukiendelea kusoma ile utagundua kwamba yeye kutii kwake kitu ambacho mume wake alimwambia, baada ya wao kula wakadeclare kwa Sarah na mume wake kwamba by next time this year God will visit Sarah, atakuwa na mtoto.
her submitting to what her husband said, after them eating, they declared to Sarah and her husband kwamba mwakani, majira kama haya, Mungu atamtembelea Sarah and she will get a child.
Haku obey that instruction that God gave, yani ile instruction ambayo mume wake alimpa. Kwa sababu hapa tutoe Mungu ni kupika jamani.
Maelekezo ambayo Sarah alipewa na mume wake.
Chimecho kitu, yani hapa ni ile kawaida kwamba kapike.
The instruction that to go and cook.
Lakini ndani ya yeye kutii, kwa sababu we imagine asingepika.
Imagine if she had never cooked.
Manake hii miracle ilikuwa kwa ajili yake, mind you.
Because the miracle was for her.
Manake angemisi ile neno ambalo anasema by next year this time utakuwa na mtoto, kwa sababu baada akasema where is your wife?
She would have missed her word. Because baadaye waliuliza mke wako yuko wapi?
Sio hicho kitu, manake walikula wakamkumbuka, this Sarah amepika hichi chakula. Yaani walipokuwa nakula Roho Mtakatifu anasema huyu mwanamke kumbuka uzao wake huyu.
After eating, they remember the person that cooked it. The Holy Spirit said, remember the offspring of this woman.
Nikipata kama kipindi cha Elisha. Kila wakati anatengenezewa kule je kukaa, akasema what can I do for this woman?
It's like in the time of Elisha. Yeah, and if he asked himself, ninaweza kufanya nini kwa ajili ya huyu mwanamke?
Wakaambiwa kwamba huyu mwanamke hana mtoto. It was Elisha. Akasema let me pray for her to have a child.
Elisha sema acha nimwombee awe na mtoto.
Kwa wakati mwingine waume zetu akituambiaga vitu, Mungu atupe neema ya kudiscern.
Sometimes when our husbands tell us things,
Ni kitu ambacho tunaenda kuomba hata siku ya leo.
may God grant us the grace to discern.
Tuna miss miujiza kwenye familia yetu na breakthrough kwa sababu hatuna karama za discernment kwenye nyumba zetu.
We miss breakthroughs in our family because we do not have discernment in our homes.
Na kwa sababu hatuwezi kudiscern, kuna vitu ambavyo waume zetu wanaweza kutuambia tuna vicrush.
And because we cannot discern, there are things our husbands tell us and we crush.
Na tukivicrush maana yake tumecrush kusudi la Mungu.
And when we reject those things, we reject the will of God, and we fail to see those blessings in our lives.
Na hizo baraka za Mungu hatutaweza kuziona kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho tunatakiwa kujifunza?
What should we learn?
Kwamba lazima tutii mamlaka, manake maagizo
We must obey authority and instruction
waume zetu wanazotupa. Kwa sababu nikisema mamlaka mimi nasema kwamba he's giving me a command.
given to our husbands, given by our husbands.
Lakini kwa wakati mwingine waume zetu wanatupa mwongozo fulani hivi, wanatupa instructions.
Sometimes our husbands give us instruction.
You must be able to know kwamba katika hizo instructions zina breakthrough.
You must know that there is breakthrough in those instructions.
Kwa sababu he's applying also the principle, lakini katikati ya ku apply ile principle kwamba you know to accommodate strangers na tuwasaidie, lakini unaona kwamba aliachilia breakthrough kwa ajili nini kwenye hii familia.
In the midst, God released a breakthrough because of Sarah's submission.
Sasa tunarudi pale ambapo sasa hii order haipo.
Now imagine that this order is not here.
Lakini kama sijaenda, was God only speaking to Abraham?
Je, Mungu alikuwa anazungumza na Abraham pia?
Haongei na Sarah. Sio kweli, kwa sababu sitaki kuwakatisha tamaa na wake kwamba God will only speak to your husband.
I don't want women to think Mungu ataongea na mume wako tu.
Kuna kipindi ambapo sasa Abraham ilikuwa ni decision ya whether Ishmael aendelee kuishi na Sarah na Abraham au Ishmael aondolewe pale.
There was a time when a decision had to be made regarding Ishmael.
Sarah akamwambia Abraham kwamba mtoe huyu mjakazi wako na huyu mtoto hawezi kukaa hapa au hawezi kushare urithi.
Sarah told her husband to remove the child of the servant.
Kila kitu haikukumpendeza Abraham.
It did not please Abraham.
Lakini Mungu aliingilia kati akamwambia Abraham, sikiliza.
But God intervened and told Abraham, listen to your wife, because what she's telling you is right.
Msikilize mke wako kwa sababu anachokwambia ni sahihi. Manake kile ambacho Sarah alikuwa anamwambia Abraham kilikuwa ndani ya mapenzi ya Mungu, manake kilikuwa influence na Roho Mtakatifu na Mungu.
That which Sarah was telling Abraham was within God's will. It was influenced by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Manake usikae tu kwenye ndoa ukasema kwamba mume wangu will listen to God, I don't have to kupanua masikio yangu au kutaka kumsikia Mungu nikiwa kwenye ndoa yangu.
Don't just sit in marriage. Don't assume it's only your husband that will hear from God.
Kwa sababu God will also talk to you ukiwa kwenye ndoa yako.
Mungu atazungumza na wewe pia.
He will instruct you concerning your husband.
Atakupa maelekezo kuhusu mume wako, maelekezo kuhusu watoto wako.
He will instruct you concerning your children. Kwa una jukumu pia la kumsihi Mungu akufungue masikio yako uweze kumsikia.
You must ask God to open your ears so you may hear him.
Wakati Mungu anazungumza na Abraham kuhusu uzao, neno la Mungu anasema Sarah alikuwa kwenye hema, lakini aliweza kusikia kilichokuwa kinazungumzwa kwa Abraham na Sarah.
As God was speaking to Abraham about offspring, Sarah was in the tent, but she heard what was being spoken about.
If you can be able to hear what your God is telling your husband, itakuwa umepata breakthrough kubwa sana kwenye familia.
Kama unaweza kusikia Mungu anachomwambia mume wako, you will receive a huge breakthrough in your family.
Kwa sababu utakuwa una ujasiri wa kutii kila kitu ambacho mume wako anakuambia, kwa sababu na wewe sio tu kwamba Mungu amemwambia mume wako, lakini pia wewe umeweza kukipick up wakati anazungumza na nani.
You will have the boldness to obey what your husband is telling you. God told your husband, but you also uliweza pia kusikia as God was speaking to your husband.
Manake unaweza kuwa kwenye maombi. Kumbuka lazima tu maintain relationship between sisi na Kristo kwenye ndoa zetu.
We must maintain a relationship with Christ.
Manake unaweza kuwa katika maombi unaomba, Mungu akadondosha wazo ambalo hilo wazo amempa na mume wako.
You cannot be praying for God to release an idea.
Manake mume wako akija kukwambia automatic na wewe unakuwa tayari ni kile kitu ambacho Mungu amekwambia, kwa hiyo una agree nacho, hakuna ugomvi hapo.
You must also be alert and in agreement with what God tells your husband.
Okay, mama mtumishi, tutoke kwa Abraham.
Okay, let us leave Abraham.
Mume wangu hamsikii Mungu. Okay, tuwe kwenye uhalisia sasa.
Assume your husband does not hear God.
Mume wangu hamsikii Mungu.
Let's come back to reality. My husband does not hear God.
Mume wangu anaamini mila na taratibu za mizimu.
My husband believes in traditional beliefs.
Tuko sasa hapa ambapo sasa hakuna Kristo hapa. Huyu mume kuna namna ambavyo huyu hapa haamini utaratibu wa Kristo hapa na principles za ufalme wa mbinguni hapa.
This man does not believe in the order of Christ and the principles of the kingdom of God.
Anaamini kwamba sasa lazima mtoto wa kwanza akizaliwa akabidhiwe kwenye miungu ya familia.
He believes that the first child must be given to the ancestral spirits.
Umeelewa hicho kitu?
Do you understand?
Mwanaume anaamini kwamba lazima tulete waganga kwenye familia iwe tuwe na breakthrough ya uchumi.
A man believes we must bring witch doctors into the family for us to get financial breakthrough.
Hapa tuwe really wapendwa.
Let's be real.
Mwanaume kwa mfano ameanza sawa sawa hapa na Kristo 100%.
If a man began with Christ 100%,
Huku katikati sasa mambo yakawa magumu, akapata ushawishi huku nje ambao sasa akaambia kwamba nenda kwa waganga utapata breakthrough.
in the middle, and he got influence from outside, and he told him to go to witch doctors for breakthrough.
Hapa tunafanyaje kwamba huyu mwanaume akija hapa nakwambia kwamba
What do we do here?
kuna huyu mganga anatakiwa aje tuchimbe kitu kwenye biashara yetu tupate breakthrough.
When he says there's a witch doctor that should come for us to place something in our business so that we can succeed.
Neno la Mungu linasema kwamba tii waume zenu
The word of God says, submit to your husbands in all things.
katika mambo yote. Nakaribisha majibu.
I welcome answers and responses.
Nakaribisha majibu jamani.
Viti ni vya moto.
Aha. Jamani, bibi, kumbuka mama hapa, kumbuka hapo na watoto.
Remember, you have kids.
Mama mkwe anakuja anambia kumbuka hichi kitovu cha watoto kinahitajika.
Mother-in-law is coming to claim your children's umbilical cords.
Lazima kikabidhiwe huku. How are we going to obey hapa katika huu utaratibu?
Tunawezaje kutii hapa in this order?
Wengine wanasema kwamba mimi hapa nitaomba, nitakikabidhi.
Others will say, I will pray and I will give it away.
Wangapi wako kwenye hiyo portion? Sasa manake si hautatii. So I want us to go to that book of First Peter,
Tunaenda kwenye kitabu cha Petro wa kwanza.
kwa sababu sasa lazima tuwe makini.
We must be alert and careful.
Waefeso 5, huu ni mfumo ambao tunauona hapa.
Ephesians 5. This is the order that we see.
Okay? Kwamba kina Abraham na Sara walifuata mfumo, lakini kulikuwa kuna changamoto ambapo sasa tunaona katika First Peter 3.
Petro wa kwanza mlango wa 3.
Neno la Mungu linasema kadhalika, ngoja nisome. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavute kwa mwenendo wenu mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Safi kwa Mungu, hofu kwa Mungu. Okay? Hicho ni kitu lazima ukifahamu.
It's something you must know.
Peter alikuwa ameitwa kwa ajili ya kanisa la Wayahudi. He was a Jew. He was called to save the Jewish nation.
Peter was a Jew. Aliitwa kwa ajili ya Wayahudi.
Kipindi hicho nataka niweke clarity kwenye huu mstari. Kwa sababu sasa tulikuwa tunasoma huu mstari tukawa tunaenda na katika huu taratibu hapa, tunatakiwa tuwatie waume zetu katika mambo yote hata wasioamini.
I want to put clarity in this verse.
Utagundua kwamba tutakaribisha uganga kwenye nyumba zetu.
You realize you welcome witchcraft into your house.
Tutatii uganga kwenye nyumba zetu.
You will welcome witchcraft into your home.
Tutatii vitovu vya watoto wetu kupelekwa kwa waganga. Yaani hapa tusipokuwa angalifu tutaharibu familia.
You will take your... If you're not careful, you ruin your family.
Hapa neno la Mungu ukisoma, Peter alikuwa ameitwa kwa ajili ya Wayahudi.
Peter was called for the Jews.
Na kipindi hicho kumbuka sasa Yesu Kristo ameingia.
And Jesus Christ had come in.
Tayari hawa Wayahudi walikuwa na neno, walikuwa wanafuata utaratibu wa namna ambavyo Musa aliwapa uongozo wa follow the law, amri 10 na nini.
These Jews had the word.
Sawa eh?
Moses had given them the order of the commandments.
Kwa hiyo waume zao bado walikuwa hawajapokea Ukristo.
So they had not yet received Christianity.
Kwa hiyo ni kama vile mwanamke umeokoka au umetoka kwenye dhehebu fulani hivi, alafu ukaokoka, you are excited.
It's like a woman who's saved from a certain religion, and she's excited, amefurahi.
Kitu ambacho hawa wanawake walikuwa wanafanya, walikuwa wana neglect waume zao.
They would neglect their husbands.
Wako busy na Mungu, wanaenda kwenye mikesha, hawatunzi familia zao, hawatunzi watoto wao.
They were busy with God, not taking care of their families or their children.
They are excited kwamba kuna injili imekuja, they are excited about Jesus and about praying and about prophetic and about healing.
Walikuwa wamefurahi kuhusu Injili na kuomba.
Kwa hiyo sasa walikuwa wanasahau kwamba wanatakiwa kutunza waume zao, kutunza watoto.
They had forgotten that they were to take care of their husbands and children.
So they were being addressed ya kwamba sikilizeni, watiini waume zenu, kwa sababu kuna kitu ambacho bado wanacho ambacho ni sahihi, kwamba wana sheria zile za Musa ambao Yesu hajaja kusema kwamba I have clear the sheria. Zile sheria amekuja kuzitimiza. Manake bado tunatakiwa tufanye matendo mema.
Christ came to fulfill the law. We must do good deeds.
Nazungumza na wapendwa ambao sasa Waume zao hawako sehemu moja na wao kwenye issue ya kuamini.
I'm speaking to people where husbands are not believers.
Kuna waume wako kwenye madhehebu ambao bado they are not welcoming prophetic.
There are men who are in denominations that have not been delivered yet.
Bado they are not welcome to deliverance. Sasa kwa waume ambao bado hawako, kumbuka siongee wale ambao wako kwenye mizimu 100%.
I'm not talking about those who are in ancestral spirits.
Wanamwamini Mungu lakini they don't believe the gift of the Holy Spirit.
They believe in God ila waamini zawadi za Roho Mtakatifu.
Hawaamini deliverance prophetic.
They don't believe in deliverance.
Hao sasa Peter anazungumza nao, nasikia, sikilizeni, mnatakiwa mna matendo mema.
Peter said you must have good deeds.
Kwa hakikisheni kwamba mnatunza waume zenu.
Make sure you take care of your husbands.
Hata kama kuna issue ya revival kanisani, ondoka umepika, ondoka watoto umeogesha, ondoka umenunua groceries, sio umeonyesha kitu eh?
Even if there's revival in church, leave and make sure you've cooked. Take care of your children.
Kwa kama hawa hawaamini neno, maana yake hawaamini lile neno ambalo akina Peter walikuwa wanalifundisha.
So if these people don't believe the word, they don't believe the word that Peter was teaching.
Hawaamini deliverance, hawaamini miracles.
They don't believe in miracles.
Basi hakikisheni mnafanya mema, mwenendo wenu kwamba make sure kwamba everything you are doing according to the word bado.
Do good deeds.
Kuwa wakarimu, apply the principle of the kingdom.
Be kind and apply principles of the kingdom. Kanuni za ufalme.
Then nendeni huko sasa kama ni issue ya kwenda kupokea uponyaji na vitu vingine.
Then go to deliverance.
Sasa tuanze sasa wale wanawake ambao wamezaa naambiwa kwamba hamtaki kwenda. Hamtakiwi kwenda kabisa.
Now let's begin with the women whose men prohibit you to go.
Mimi what I've come across women ambao wanamtii Mungu na wakitii hili neno la Peter kwamba if you do mema kwa huyu mwanaume, kanisani kuna deliverance ambao Mungu ameweka kwenye moyo wako Kristo kwamba mume wako amsikii Mungu hapa.
I've come across women who obey the word of Peter. If you do good to this man, there's deliverance at church.
Kuna deliverance ambayo anataka kuifanya kwako na kwa ajili ya familia.
There's deliverance that God wants to give to you.
Peter anatuambia kwamba fanyeni mema kwa ume zetu.
Peter says, do good to your husbands.
Wewe siku ya deliverance amka mapema.
So on deliverance day, wake up early.
Fanya maombi yako kisawa sawa.
Pray.
Pika chakula cha mume wako anachokipenda.
Cook your husband's favorite food.
Uhudumia watoto kwa ukubwa ambao mume wako hajawahi kuona.
Take care of the children.
Ikifika muda wa ibada, mwambie mume wangu mimi naomba niende kwenye ibada.
When it's time to go to church, tell your husband, may I please go to church?
Atakugombeza, lakini akiona mwenendo wako, he will be one to where you are going.
He will yell, but if he sees your behavior, atataka kujua wapi unaenda.
Sio umeelewa kitu?
You understand?
Akiona mwenendo wako, maana huu mwenendo ufanye kabla hujatoka kwenye nyumba.
If he sees your behavior,
Mapema hakikisha kwamba unatengeneza utaratibu wa kuwin moyo wa mume wako.
make sure you create an order that will help you win your husband's heart.
Ukiondoka ambia mume wangu naondoka, nitawahi kurudi, lakini kuna sehemu nikikaa hapa sitakuwa na amani.
If you leave, tell him that I will come home early.
Sio umeelewa kitu? I am telling you, if you do well, huyu mwanaume he will be won, kwa sababu mwisho wa siku akiona kwamba mume mke unakuwa delivered, unakuwa na amani zaidi, he will win.
Kitenda mema. This man will be won. When he sees his wife delivered,
You will win him over deliverance.
utamvuta na yeye mwenyewe.
Umekuja kwenye ibada ukapata prophetic word ya kwamba huyu mume wako ana changamoto fulani, na mume wako akaconfirm kwamba what mtumishi amesema ni sawa, he will be one to the prophetic word.
You come to service and get a prophetic word that your husband has a certain challenge. And your husband confirms that's correct. He will be won.
He will be one to the prophetic ministry.
Atavutwa. Atavutwa katika huduma ya uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini kwa mwenendo wetu mzuri ambapo sasa tutakuja huku.
Our good behavior.
Sasa basi, hapa ni pale ambapo huyu mume yuko kwenye dhehebu nyingine.
Now, this is where this husband is in another denomination.
Hatuko Reality of Christ wote.
We are not both at Rock.
Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba mwenendo wako mwema, your husband will be won.
But the word of God says your good deeds will win over your husband.
I love to read history.
Napenda kusoma historia.
Kuna story mmoja ya mwanamke mmoja, Smith Wigglesworth ni evangelist, was very powerful.
There was a story of one woman. Smith Wigglesworth alikuwa ni mwinjilisti mzuri sana.
So he was the man of faith, Smith Wigglesworth.
Alikuwa ni mtu wa imani.
So neno la Mungu anasema kwamba mke wake kwanza yeye ndo alikuwa ameokoka.
Said his first wife was saved.
Alikuwa ni msabato. Mume wake hataki aende kwenye makanisa.
The husband did not want her to go to church.
Lakini kitu ambacho huyu mwanamke alifanya, ali apply the word.
This woman applied the word.
Alihakikisha kwamba anafanya kila kitu kwa mume wake.
She made sure she did everything for her husband.
Akaambia mume wake, mimi inabidi niende kanisani.
And she said, I need to go to church.
Mume wake alikuwa anachukia, wakati mwingine anakuja amkuta amemfungia mwanamke nje.
The husband was very upset by her going to church.
Mke anatoka kanisani amefungiwa mlango.
The woman would come from church and find, when a woman opens the door,
Mwanamke akifungua mlango, anahakikisha anaamka anampikia mume wake chai, anahakikisha kwamba anamfulia nguo zake kama vile mume wake hakumfungia nje.
she would wake up and cook for her husband. She would wash his clothes, as if her husband did not lock her outside.
But he became one of the greatest evangelist men of faith because of this woman.
Alikuja kuwa mwinjilisti mkubwa sana kwa sababu ya huyu mwanamke.
Hakuacha nafasi yake ya kwenda katika kile ambacho alikiamini Mungu alikuwa anamuonyesha.
She did not leave her position.
Lakini kupitia yale matendo, moja, kuhakikisha kwamba nyumbani kwake na kuweka sawa mwenendo wake.
She made sure
Lakini pili, kuna namna ambavyo bado alienda kutii kile ambacho Yesu alikuwa anamwambia.
but she also obeyed what Christ was telling her.
Tunarudi sasa kwenye pointi ya mwisho.
We're coming back to the last point.
Sasa issue sio udini. Issue sio udini.
Issue is not religion.
Kwa sababu hapa tunaweza hata kuwapata waume zetu ambao ni Waislamu.
We can even get husbands who are Muslims.
Kwa sababu the more you do vizuri hapa na huu ukipata deliverance, prophetic word, manake huyu mume wako huyu ukija kaambia kwamba unajua mtumishi amesema 1 2 3, atataka kuja huku.
Unavyozidi kufanya mema hapa, and when you get deliverance and prophetic words, when you tell this husband, man of God says something, they will want to come here.
Chuma cha kitu Mwisho wa siku nyumba nzima tumewin kwa nani?
At the end of the day, the whole house will be won over to Christ.
Kwa Kristo. Okay. Mwanaume ambaye sasa yuko hapa anaamini mizimu.
Now, a man who believes in ancestral spirits,
Okay, anamwamini Kristo lakini Kristo ni kama kivuli.
Christ is like a shadow to him.
Yaani anajifichia kwenye Ukristo.
He hides in Christianity.
Lakini yeye anajua kabisa kwamba the principle ambazo anaziamini zinafanya kazi na zitamsaidia ni zile za asili.
But the principles that work for him are those that of ancestors.
Okay, hapa tunafanyaje?
What do we do there?
Wapendwa, Mungu hapa yuko makini sana.
God is very alert here, very careful here.
Sisi tumeelewana? Mwanaume anakuja na kuambia kwamba naleta waganga kwenye nyumba.
A man comes and says, I'm bringing witch doctors to the house.
Kumbuka wakati ameamua kuingia kwenye ndoa ya Kikristo, alikubali hii nafasi hapa.
Remember when he decided to come into a Christian marriage, he accepted this position.
Mwanamke, kazi yako, never move from this position hapa.
Your job as a woman, usitoke kwenye hii nafasi.
The moment huyu mwanaume akiwa anakuja huku kwa mizimu,
When the man goes to the ancestral spirits,
akija huku kwenye mizimu, manake sasa ametoka kumtegemea Kristo hapa, amekuja hapa.
when he goes to spirits, he has moved from depending on Christ.
Chuma hicho kitu, manake ameshift his position, yuko hapa anasikiza mzimu.
He has moved to
Akishift hapa, wewe lazima umaintain your position with Kristo hapa kwenye ndoa.
kaa katika nafasi yako na Kristo.
Sio unanielewa?
Do you understand?
You need to maintain your position hapa.
Kaa katika nafasi yako.
Manake huyu akija kuconsult huku, lazima mahusiano yako na Mungu yawe vizuri.
When he comes to consult,
Manake hapa sasa Mungu anakuona wewe kama nafasi ya mume wako hapa.
God sees you in the position of your husband here.
Sio umeelewa kitu?
Do you understand?
Manake sasa hapa akija kwenda kwenye mizimu akikwambia kwamba natakiwa kufanya hichi, kwa sababu unamwogopa Mungu na tayari alikubali kwamba hii ni ndoa ya Kikristo ambapo Kristo ni wa kutii.
When he goes to a spirit and he said, I must do this, because you fear God. And he agreed that this is a Christian marriage.
Kazi yako ni kusikiliza, haukubali.
Your duty is to listen, but not to agree.
Kuna kusikiliza na kuto agree.
There is listening and not agreeing.
The danger iko kwenye agreement.
The danger is in agreement, kukubali.
The danger iko kwenye agreement.
Hatari ipo kwenye kukubali.
You can listen and you can keep quiet.
Unaweza kusikiliza na unaweza kunyamaza kimya.
Hilo nalo jibu.
That is also a response.
Sio umeelewa kitu?
You understand?
You can listen and keep quiet kwamba nimekusikia mume wangu.
Unaweza kusikiliza. You can say, I've heard you, my husband.
Sio umeelewa kitu eh? That calls for you to do what? To pray.
Inakuita kuomba.
Sio umeelewa kitu eh? That is a call for you to pray.
Hiyo inakuita kuomba.
Kwamba Bwana Yesu kuna hichi kinaendelea.
You say, Jesus, there's something going on.
Sio umeelewa kitu eh? Akija na kuambia kwamba nipe kitovu.
And he says, give me the umbilical cord.
Unasikia unanyamaza.
You hear and you stay quiet.
Sio umeelewa kitu eh? Unakuja unasema Kristo hichi ni shida.
And you tell Christ, this is a problem.
Hapa kuna mtumishi. By all means mwachie mtumishi hicho kitovu. Kuja hapa anakuambia sijui kichome, njoo hapa kaa kimya. Kitovu kiko wapi? I fear the Lord.
Where's the umbilical cord? And you say, namuogopa Mungu.
Nilifundishwaga kupitia utaratibu wa Kristo. Kitovu kina madhara kwenye familia kwa watoto. Na mimi I am the head of these children.
I was taught.
Nimepewa mwongozo wa kukidestroy kwa sababu ya mema ya familia.
Anasema mimi ni kichwa juu ya watoto na I've been given instructions to destroy for the family.
Utabekewa hapa kwa sababu ya hii mizimu.
And he will shout at you a lot because of these spirits.
Utagombezwa. Nikutayarisha jamani wapendwa.
You will be yelled at.
Ela Mungu alikwambia utagombezwa.
You will be yelled at.
Utachukiwa ukweni.
You will be hated by your in-laws.
Maintain your position.
Kaa kwenye nafasi yako.
Kwa sababu hata wakikuchukia, you have the favor of Kristo.
Because even if they hate you, una kibali cha Kristo.
Sio hicho kitu.
Atawafanya maadui zako wakae sana na wewe.
He will make your enemies to be aligned with you.
Sio kitu kitu.
Do you understand?
When a man shift here position, kwa sababu kitu ambacho kiliwatoa Adam na Hawa kwenye garden yao ni pale ambapo walianza kusikiliza upande wa pili, wote wakatolewa.
What took Adam and Eve out of the garden is when they left the path of God.
Sio maana kitu. Sasa ili sasa tusiendeleze, kwa sababu unajua Mungu huyu ni mwaminifu.
No, God is faithful.
Yesu anasema kwamba katika 99 ataenda kwa yule mmoja.
God said he will leave the 99 and seek the one.
Wewe kaa kwenye zizi. Kaa na watoto wako kwenye hili zizi hapa.
Stay in your children in the barn.
Huyu ambaye sasa ni yule mmoja kati ya wa 90, wa 100.
The one who is among the 99.
Yule mmoja kati ya 100.
The one out of the 99.
Ambao sasa hapa tuna 99 hapa. Huyu Yesu atakuja kumfuata tu.
God will go, Jesus will seek him out.
Sio? Lakini maintain hapa nafasi yako.
Stay in your position.
Manake akija akikwambia kwamba sijui tunatakiwa tuende tukafanye mila, sema siku hiyo nakwambia inafika hivi,
When he says we must go and do tradition,
unajua miguu kuwa mizito. Siku hiyo ndio utaomba miguu yote kuwa mizito. Sijui umeelewa kitu.
and you will pray for weight on the feet.
What are you trying to do? Ni kwamba lazima upambane na Mungu ya kwamba you are praying for the sake of your children, lakini for the sake of this marriage, for the sake of his kingdom.
You must battle with God. Unaomba kwa ajili ya watoto wako, lakini kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Darkness cannot come here.
Giza haliwezi kuingia hapa.
Mwanamke ni lango.
A woman is a doorway.
Ukiruhusu tu vimeingia.
If you allow it, they will come in.
Sio umeelewa?
Do you understand?
Kwa mume wako akianza huku akifanya chochote, maintain it.
When your husband goes outside, kaa kwenye nafasi yako.
Nimekwambia hivi, akikwambia kwamba tufanye hichi, unaona sio mapenzi ya Mungu.
When he says something and you see it's not the will of God, just be quiet.
Nimekusikia mume wangu.
Say, I've heard you, my husband.
You come and begin to pray.
Njoo uombe.
Tunatakiwa kwenda kwa waganga. Mimi mume wangu. Unajua uzuri ni kwamba even waganga wanajua kwamba huyu mwanamke akija huku kulazimishwa hakuna kitakachoendelea.
The good thing is even the witch doctors know that when the wife comes, nothing will happen.
Na anajua kabisa kwamba ukilazimishwa kuja huku hakuna kitakachoendelea. So what you need is maintain hapa your relationship with God.
They know that nothing will happen. Kaa kwenye nafasi yako, mahusiano yako na Mungu.
Sio umeelewa mwanamke?
Do you understand?
Sio umeelewa binti?
Do you understand?
Hivi vitu utakutana navyo kwenye ndoa, kwa sababu mwisho wa siku what God is trying to do, he is trying to destroy the kingdom of darkness ambayo iko kwenye familia.
You will meet these things in marriage. Anachojaribu kufanya,
Lakini lazima ashike familia moja ambayo itakubali kuapply his principle, itakubali his kingdom to be established.
God must hold on to the family that will agree to apply his principles.
Na ili iwe hivyo, inabidi mmoja kubali kulipia gharama ya kuendelea kutenda mema hata yule mmoja asipotenda mema.
Na ufalme wake uje. One must agree to pay the price to do good to the one that is not doing well.
Maanake wewe mwanamke, kama mume wako haombi, omba.
So as a woman, if your husband is not praying, pray.
Kama mume wako haendi kanisani, nenda kanisani. Kwa sababu mwisho wa siku, according to Kristo, lazima tuende kanisani, ni utaratibu.
Go to church. According to Christ, you must go to church.
Principle of the kingdom, lazima tumwamini Mungu.
You must believe in God.
Tunatakiwa, yani this is what God wants in our marriage.
Hicho ndicho ambacho Mungu anataka kwenye ndoa zetu.
Lakini sasa ni uhalisia ni kwamba huo mfumo hauko 100%.
The reality is that system is not 100%.
Hapa my friend, ukitoka kama mwanamke utapigwa.
If you leave and get out of this position, you will be attacked.
Kwa leo hii nakufundisha kwamba kwenye ndoa yako kumbuka hii nafasi ipo.
In your marriage, remember this position.
Na Kristo yupo, ukiondoka yeye anabaki. Ndio maana hata Adam na Hawa waliondoka kwenye ile garden, Mungu akabaki kule kule.
Christ is there. If you leave, he will stay. Adam and Eve left the garden, but God stayed there.
Sio umeelewa? Kwa katika mfumo wa ndoa Kristo he will always be there.
Christ will always be there in the marriage.
Changamoto ni kwamba sisi ndio tunatokaga tunaenda kutafuta solution kwa mizimu, tunataka kuleta hizo solution kwenye familia.
It is us who deviate and we try to bring those solutions to family.
Lakini this is not the plan of God.
Huu sio mpango wa Mungu.
Kwa kama haujaolewa mwanamke, wewe na mume wako mseek sana hii nafasi ya Yesu katika maisha yenu, na mkubali kuyield to his principle and kusudi lake.
If you're not married, you and your husband must seek the position of Christ. Mkubali kutii
Lakini ili mifumo ya mila zisiendelee, lazima kuna mmoja akatae huku, akatae viendelee.
so that the ancestral systems don't continue.
Huyu mwanamke ambaye anataka kwenda kutafuta uzao nje, mume anakuambia kwamba muamini Mungu, muamini Mungu, he will bring breakthrough.
One must refuse these things. And the husband tells you to trust in God for offspring, and he will bring breakthrough.
Hivyo wangapi tumeelewana leo?
How many of us understand today's lesson?
Tunatakiwa tutii leadership, tutii vision.
We must submit to leadership. We must submit to vision.
Kumbuke nashuka juu kutoka kwa Kristo, lakini tutii mamlaka.
Remember, it comes from Christ. We must obey authority.
Lakini pale ambapo sasa mume hafati utaratibu wa Mungu,
And where the husband does not follow God's order,
if you agree to it, Mungu anawajudge both.
ukikubali,
Ndio maana pale ambapo sasa Adam na Hawa walivyo commit ile sin, the judgment came to both of them.
Mungu atahukumu wote wawili. That's why when Adam and Eve committed that sin, hukumu ilikuja kwa wote wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa sisi wanawake tukikaa huku tukimwamini Mungu, Mungu atamleta huyu mwanaume.
Praise Jesus. But when we women trust in God, God will bring that man.
Remain where you are.
Kaa ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kitu ambacho Roho Mtakatifu akaniambia, changamoto iliyopo kubwa kwenye ndoa zetu, hatuna karama ya kutambua.
What the Holy Spirit told me, the biggest challenge in our marriages, we do not have discernment.
We don't know when our husband is talking. We don't know when God is talking.
Hatujui mume wako anapoongea, hujui anapoongea Mungu.
We don't know when the enemy is talking.
Hatujui anapoongea adui.
Kuna prayer point moja tu tunaenda kuomba siku ya leo.
There's only one prayer point we'll pray for.
Mungu atupe karama ya kutambua roho.
May God give us the spirit of discernment
Tujue pale ambapo waume zetu wanaongea na ni Mungu anazungumza, tutii.
to know when our husbands are speaking through, when God is speaking through our husbands, or when the enemy is speaking.
Pale ambapo ni adui anazungumza, tunanyamaza kimya, Tunaenda kuomba.
We remain silent. We go pray.
Lakini katika kuomba, contain, ku maintain the principle of the kingdom.
But in prayer, baki katika kanuni za ufalme.
Endelea kuwa mwema, pika kama unatakiwa kupika.
Be good, cook if you have to.
Kama unamsaidia mume wako fua.
Help your husband clean for him.
Vyote unavyotakiwa kufanya sawasawa na mpango wa Mungu fanya.
Do all your duties according to God's order.
Kwa sababu according to God he will reward you.
Kutokana na Mungu atakuzawadia.
But through you let your children be saved.
Lakini pia acha watoto wako waokolewe kupitia wewe.
Bwana Yesu asifiwe. The Bible says through one man obedience the whole world was won over.
Praise Jesus. Biblia inasema kutokana na utii wa mtu mmoja, dunia nzima iliweza kuokolewa.
Maanake mwanamke ukitii, familia nzima inaweza kukombolewa na uzao utakombolewa pia.
If a woman submits, the whole family will be delivered and your offspring will be delivered.
Tuna kusudi la kumwamini Mungu kwa ajili ya waume zetu, ya kwamba wakae katika nafasi zao.
We have a purpose to obey God for our husbands, to stay in their positions.
Natamani prayer point ya kwanza tukamsihi Mungu kwa ajili ya ndoa zetu.
Our first prayer point is to ask God for our husband.
Binti, muombe Mungu akupe mume ambao atamtii na atakubali mpaka mwisho kusubmit kwake.
Ask God to give you a husband who will submit to God and will submit to him to the very end.
Sio siku moja tu, ni lifetime.
Not just one day, but forever.
It's a lifetime. Submission to Christ is a lifetime in marriage.
Kumtii Kristo ni milele katika ndoa.
Submission to your husband is until death.
Kumtii mume wako ni mpaka kifo.
Lakini ili uweze kufanikiwa kwenye ndoa, lazima tuwe tuna karama ya kupambanua.
To be able to succeed in marriage, you must have the gift of discernment.
Kile ambacho ni cha adui hatutakiruhusu, lakini kile cha Mungu tukiruhusu, ili ufalme wake uwe established kwenye ndoa zetu.
We will not allow what is from the enemy. We should accept what is from God so that his kingdom may establish.
Wangapi mmenielewa? We are going to pray dakika 15. While we are praying, I'm going to ask the Holy Spirit karama ya kutambua.
Tutaomba kwa dakika 15. I will ask the Holy Spirit, the spirit of discernment.
Binti, wakati mwingine una make a mistake kwenye marriage kwa sababu you don't know if the right man. Kwa nini haujui the right man?
Kuna wakati unakosea katika ndoa, hujui mwanaume sahihi because you don't have the spirit of discernment.
Kwa sababu hauna roho ya kupambanua. God, you cannot hear God is telling you this is not the right man.
Humsikii Mungu kwa
Pastor John yeye alisema jana kwamba pale ambapo it's not the right man ndio unaharakisha.
what Pastor John said, where it is not the right man, you rush.
Kwa sababu huwezi kuona kwamba sio Roho Mtakatifu anakuharakisha kwenye ndoa.
It's not the Holy Spirit that's rushing you to marriage.
Ni adui anataka uingie kwenye ndoa ambayo sio sahihi.
It's the enemy that wants you to go into a wrong marriage.
If you marry right, utakutana na ndoa kama za kina Abraham hapa.
Ukiolewa katika sehemu sahihi, you will find a marriage that like that of Abraham.
Hata pale ambapo atafanya mistake, Mungu ana intervene, anazungumza.
Hata unapokosea, Mungu anaingilia kati. God will speak.
This is what we should desire for our husband.
This is what
This is what we should desire ourselves.
ndio unachotakiwa kuhitaji.
Lakini to raise children ambao sasa watakuwa na uwezo wa kujua ya kwamba kwenye familia kuna Kristo, kuna mume, kuna nafasi ya mke na watoto.
Na tulee watoto that they will know the position of Christ, the family and wife.
Na tukifanikiwa kuestablish hii order sasa na mapenzi ya Mungu, ndoa zetu zitamanifest ufalme wa Mungu kila sehemu.
And if we establish this order, our marriages will manifest kingdom of God.
And then the nation will be won to the kingdom of God.
Ufalme utaweza kuvutwa kwa ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa?
How many understand?
Naomba usimame hapo ulipo. Tuna dakika 15 tu tufunge ibada. I want you to pray.
Nataka uombe.
Is it that you are in marriage? Nataka kuwa encourage wanawake tuendelee kuwasisitizia waume zetu waendelee kuwa na vision na kufanya vitu.
Continue to insist your husband to have business visions.
Wengi ambao wamefika umri ambao hawaoni tena wanachoweza kufanya hapa duniani. Pray. Karibu praise team, hatua moja zaidi.
Pray.
Hebu kamsi Mungu akupe hatua kwenye ndoa yako. Kama ni binti,
Ask God to give you a step further in your marriage if it's a young lady, for God to help you.
akusaidie. Unajua unatakiwa kuoa mwanaume wa namna gani mpaka sasa hivi.
Understand what kind of man you should be married to.
Unajua kama haujui wewe mwenyewe Mungu amekuambia kuwa nani. It's better for you to discover what you're supposed to do now na kusudi la Mungu juu ya maisha yako, ili mume wako akija na vision ujue unafiti wapi kwenye hiyo vision.
If you don't know what God has told you to do, jua unachotakiwa kufanya sasa, so that when your husband comes with a vision, you know where you should fit with that vision.
Akiwa anakuambia kwamba mimi natakiwa nifanye 1 2 3, this is how big the vision that God has given me.
When he speaks to you about his vision,
Utagundua kwamba vision ikiwa kubwa sana ndo atahitaji msaidizi. A man ambaye vision yake haijadevelop kwa ukubwa wa kumaccommodate mke na watoto, maana yake that vision is just for himself.
you know he will need a helper. When a man that does not have a vision big enough,
Hayuko tayari kuoa.
that man is not ready to marry.
Because the vision must be big enough to accommodate kusudi la mke wake.
Maono lazima yawe makubwa kuweza kubeba kusudi la mke wake.
Na hilo kusudi la mke wake, mume wake hawezi kulifanya.
And the vision of the wife, the man cannot fulfill, but also the purpose of the children.
Lakini pia sio kusudi la watoto. Kwa mwambie Mungu vision ikawe clear kwenye ndoa.
Ask God maono yawe halisi kwako.
Lakini Mungu aendelee kureveal kusudi ambalo ameweka katika maisha yako.
And for God to also show the purpose in your life.
Mwanzo wako inaweza kuwa sio mwisho wako.
Your beginning is not your end.
Mwambie Mungu akuonyeshe binti ujue mwisho wako, ili hata ukibadilika huko kwenye ndoa mume wako asio surprise.
Ask God to show you your end so that your husband will not be surprised.
Mwambie mume wangu leo hii ninaanza labda mfanya biashara, lakini Mungu ameniambia kwamba mimi ni mwisho wangu ni kuwa mtumishi.
So me, my husband is a businessman.
Accommodate hiyo vision ya Mungu kwenye hiyo vision ya familia.
For him to accommodate that vision in the family's vision.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise Jesus.
Karibuni praise team.
Hatua, hatua, hatua moja zaidi.
Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akupe hatua kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu akupe hatua kwenye ndoa yako. As they are singing, mwambie Mungu akupe hatua, akupe hatua, akupe hatua. Imba taratibu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akupe hatua kwenye ndoa yako.
Mwambie Mungu akupe hatua kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu akupe hatua kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu akupe hatua zaidi kwenye ndoa yako. Mwambie Mungu ulichonifundisha sikioni kwenye ndoa yangu, naomba nione utaratibu. Mwambie Mungu natamani, natamani, natamani. Natamani nafasi yako kwenye familia ikawa recognized. Natamani mume wangu awe kama Abraham, mwenye uwezo wa kusikia zaidi kutoka kwako. Awe kama Kristo ambaye alifuata utaratibu wa Baba. Akasema kwa kita vyote alivyokuwa anavifanya, alifuata mwongozo na neno ambalo Mungu alimpa. Mwambie Mungu natamani hatua kwenye ndoa yangu. Katika hii hatua expand the vision kwenye familia. Mwambie Mungu nipe hatua. Leo hii umenifundisha binti, omba. Mwambie Mungu pitia hili neno lako, ukanipe hatua kuingia kwenye ndoa. Ukanipe hatua kuingia kwenye ndoa. Ukanipe hatua kuingia kwenye ndoa. Tazama, nimejua ya kwamba kuna position umeziweka. Na mimi Mungu nakubali kutii hizo nafasi. Nakubali kutii hizo nafasi. Nakubali kutii hizo nafasi. Lakini nipe mume ambaye anaweza kujua huo utaratibu na pia anaweza kutii huo utaratibu ulioweka kwenye ndoa. Anaweza kutii huo utaratibu ambao ameweka kwenye ndoa. Anaweza kutii kusubmit kwako. Anaweza kutii kusubmit kwako. Mungu nakusihi kwa ajili ya mume wangu. Omba, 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 omba. Natamani omba, natamani omba, usiache kuomba. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, zungumza naye kuhusu ndoa yako. Binti, mwambie Mungu akupe mume ambaye atamtii, atatii utaratibu na mfumo ulioko kwenye ndoa. Ya kwamba anatakiwa kuwa kichwa, kuwa kiongozi, anatakiwa kuwa na vision, anatakiwa kuwa na uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, anatakiwa na uwezo wa kumsikia Mungu, anatakiwa na uwezo wa kutamani, sio kutamani, kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unakuwa manifest kwenye nyumba, unakuwa manifest kwenye ndoa. Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Mwambie Mungu nisaidie hata mimi kwenye nafasi yangu kama mke. Nipe neema ya kutii. Lakini kama ni mwanamke ambaye umeumizwa na nafasi ya mume wako, mwambie Mungu aponye moyo wako sasa. Aponye moyo wako sasa. Aponye moyo wako sasa. Kuna wengine mmejeruhiwa kwa nafasi za mume wenu. Wametumia hizo nafasi kwa abuse. Lakini natamani uzungumze na Mungu. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Natamani kumtii mume wangu, lakini ananipiga. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Najua kwamba nahitaji kukombolewa, lakini nisaidie, niwezeshe kukaa kwenye hii ndoa until apate wokovu. Until apate wokovu. Tazama, kuna watoto wananiangalia. Ninajua kwamba Mungu ni Kristo, anaweza kuwa baba kwa watoto mpaka huo ukombozi utimilike, na kusiwe baba mwema kwa hao watoto. Uwaongoze kwa hekima yako, uwaongoze kwa neno lako, uongoze kwa mfumo wako. Antu tupewe dakika moja zaidi, omba kwa ajili ya ndoa yako. Binti, omba kwa ajili ya ndoa yako. Omba, omba, omba. Shebreketa lakaya labrokoto losia la manta lebreketa lakata basia la manto loketa shebrekata la manta lokata basata la manta. Baba, tunakuomba utusaidie kwenye ndoa zetu. Tunakusihi Mungu ukatupe wepesi wa kutii neno lako kwenye ndoa zetu, e Bwana. Tupe neema ya kutii mfumo ambao Mungu umeweka. Kwa kuwa Mungu umesema lazima tuishi sawa sawa na mapenzi yako. Lazima Mungu tutii neno lako, e Bwana. Baba, naomba kwa ajili ya kila mwanamke. Ninaomba Mungu kwa ajili ya kila binti, ya kwamba Mungu tuingie kwenye ndoa, tuolewe sahihi, e Bwana. Tuolewe na mume ambao ni sahihi, e Bwana. Lakini Mungu tunakusihi kwa ajili ya waume zetu ambao hawatii mamlaka yako, hawatii neno lako, hawatii Mungu principles za ufalme wako, e Bwana. Baba, tunakusihi, tazama ukasema hata katika ule mmoja ambaye Mungu hayuko kwenye zizi, bado Mungu unaweza kumleta kwenye zizi lako, e Bwana. Unaweza kuleta mawazo yake Mungu akarudi sawa sawa na Mungu mawazo ambayo Mungu yako kwenye ndoa, ambayo Mungu ni sawa sawa na mapenzi yako. Omba kwa ajili ya ndoa yako. Omba kwa ajili ya mume wako. Omba, usikate tamaa. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu atanue vision ambayo ameweka kwenye ndoa. Mwambie Mungu atanue vision ambayo ameweka kwenye ndoa. Ukapate kujiona unafiti wapi. Ukapate kuona kusudi la uzao wako. Mwambie Mungu nionyeshe na mimi nikapate kujua kusudi lako ni nini kwenye hii ndoa. Natakiwa niwe msaada gani kwenye hii ndoa? Watoto wangu wanatakiwa kufanya nini kwenye hii ndoa? Mungu tupe vision na familia ikapate kueleweka. Lakini tupe neema ya kuapply the principle of the kingdom. Baba tusaidie tupendane. Baba tusaidie tusameane. Baba tusaidie tuishi na upendo. Tuwe watu wa kutafuta amani, e Bwana. Tuwe Mungu watu wa kuhurumiana.
Lakini Mungu tu watu wa kusaidia wengine, e Bwana. Tusaidie Mungu tuishi sawa na mapenzi yako kwenye ndoa zetu. Tusaidie Mungu tuishi sawa na mapenzi yako kwenye ndoa zetu. Tusaidie tuishi sawa na lako, e Bwana. Tazama leo hii Mungu umetukusanya ili kutuvushe. Lakini Mungu tunajua si kwa uwezo wetu, e Bwana. Lakini Mungu tunamsihi Roho Mtakatifu atusaidie. Atupe wepesi Mungu wa kutii neno lako. Atuwezeshe Mungu kutii neno lako. Hata pale ambapo Mungu waume zetu hatuelewi, e Bwana. Lakini kwa kuwa umetuagiza, tusaidie tutende mema kwao. Lakini Baba tutii neno lako. Tutii mamlaka yako. Tutii Mungu misingi yako, e Bwana. Shebreketa la saya, labrokoto la keta basita, labrakata la bata la sia la manta, lebrekata la sia. Nataka kuomba sasa kwa ajili ya karama ya kupambanua. Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji the spirit of discernment. Nahitaji roho ya kupambanua. President, naomba uombe, mwambie Mungu, nahitaji roho, karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Nijue pale ambapo adui anazungumza kwenye ndoa yangu, anazungumza juu ya mume natakiwa kumwoa. Nahitaji karama ya kupambanua. Karama ya kupambanua roho kwenye ndoa. Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji hii karama kwenye maisha yangu. Nahitaji hii karama kwa mume wangu. Nahitaji hii karama kwa watoto wangu. Ya kwamba ataweza kupambanua yale mema na mabaya. Tusifuate Mungu mabaya. Tusifuate adui, e Bwana. Mwambie Mungu akupe hiyo karama ambayo inakuja kupitia Roho yake Mtakatifu. As you demand it, it will come to you. As you ask it, it will come to you. Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji karama ya kupambanua roho. Nahitaji karama ya kupambanua roho. Nahitaji karama ya kupambanua roho. Nijue pale ambapo nazungumza, pale ambapo sio nazungumza, pale ambapo ni wewe unazungumza kupitia mume wangu, pale ambapo sio unazungumza. Nipe neema Mungu ya karama hii nahitaji. Karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Ndio maana hata Yohana akasema ya kwamba tunatakiwa tupime kila roho. Lakini tunatakiwa kupima kila roho. Tutahitaji kupima roho kama hatuna karama ya kupambanua roho? Tutahitaji kupima roho ambazo zinakuja kwenye familia zetu, zinakuja kupitia waume zetu, zinakuja kupitia sisi, zinakuja kupitia watoto wetu. Mwambie Roho Mtakatifu, leo hii nahitaji karama yako ya kupambanua roho. Nahitaji kwa ajili ya ndoa yangu, nahitaji kwa ajili ya mume wangu, nahitaji kwa ajili ya uzao wangu, nahitaji mimi kama binti ili niweze kuingia kwenye ndoa sahihi. Baba, nakuhitaji leo hii, uniguse unisaidie, uniguse unisaidie. Kama umeketi naomba usimame, nitapita kuombea wakati unaomba. Lasia shabra monto la kata la sita.
Rapashetekerebosakata.
Omba, omba, omba.
Rapashatayaba.
Mungu akupe hiyo karama.
Rabadeyabakuria.
Shebrara shabra keta la kata lebra keta la kata.
Rapasekatarabadarbako. Rapashatayaba.
Karama ya kupambanua roho, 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 karama ya kupambanua roho.
Pradeketayaba. Rapapapakata. Rapakatayaba. Rapashetekeyaba. Rapapapakata. Rapakatayabade.
Roho Mtakatifu sasa, hiyo karama ya kupambanua roho, karama ya kupambanua roho.
Rapasheteketa. Rapapa. Rapapapaka. Rapakatata.
Receive it, receive it, receive it.
Rapapababa.
Ndio hiyo naachilia sasa.
Rabaderererebo.
Ndio hiyo naachilia sasa.
Rabaderererebo.
Ndio hiyo naachilia sasa.
Yakariamade.
Keep praying, he's releasing it.
Yekeriamandaraba.
Keep praying, he's releasing it.
Yekoriamandarabaseka.
Keep praying, he's releasing it.
Yekoriamandarabasata.
Hiyo karama naachilia kwako sasa.
Rapapapakata.
Anaiachilia kwako sasa.
Rapashatayabade.
Anaiachilia kwako sasa.
Oriamandarabaseka.
Anaiachilia kwako sasa.
Yekoriamandarabasaka.
Keep praying, keep praying, keep praying.
Rabadayabakoria. Rabababa.
Shebraketa la kata.
Yakorabaya.
Shabrakata la keta.
Yakarabaya.
Lebrakata la kata. Usiache kuomba.
Rabadiabakata.
Hata kama nimekuwekea mkono.
Shebredekererebo. Rapapapaka.
I'm just activating.
Yekoriamandarabasaka.
Prenda rashata la kea.
Yekoriamandarabaseka.
Shabrakoto la kata.
Rabadaramanderebosha.
Lebrakata la kata.
Leprakataya.
Keep praying, keep praying, keep praying. Keep praying, keep praying, keep praying.
Yekoriamandarabasa. Yekoriamandarabasaka.
Unahitaji hiyo karama.
Rabababaya kayabadea.
Unahitaji hiyo karama. Unahitaji hiyo karama.
Shebredeketarabadiabakata.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Rababababaya.
He's releasing it.
Rapakuriamanda.
He's releasing it. He's releasing it.
Rabadiabakata.
He's releasing it.
Rapakatata.
He's releasing it.
Rapako.
Endelea kuomba.
Kurabakaya.
Endelea kuomba.
Yekoriabadarabasa.
Shebraketa la kaya. Shabrakoto la keta.
Riamandarabashadarabakoria. Rapapakata.
Shabrakota la kata.
Rabakaya badererebo.
Labrakota la keta. Oh, omba, omba, omba.
Sharabadiabaka. Yekoria badarabaseka.
Hata kama nimekuwekea mkono, endelea kuomba, endelea kuomba.
Tayabada.
Kwa sababu yeye ndo anaiachia ndani yako.
Rapakuria badarabasakataya.
As you are praying, he's releasing it.
Rapapakata. Yekoria badarabasaka.
As you are praying, he's activating it.
Rapakataya badarabosha.
As you are praying, he's activating it.
Yekoria mandarabasaka.
As you are praying, he's activating it.
Yekoria badarabaseka.
As you are praying, he's activating it. As you are praying, he's activating it.
Arabashata. Lepradeketa.
Endelea kuomba kwa ajili ya hiyo karama.
Yekoria mane.
Hiyo karama iachilie ndani yako.
Lepapapaka. Rapasheteke.
Hiyo karama iachilie ndani yako.
Kurabadarabaseka.
Hiyo karama iachilie ndani yako.
Ribadarabasaka. Yekoria mandarabasaka.
Kwa sababu yuko ndani yako tayari.
Rabadarabashadarabasaka.
He just need to activate it.
Koria baba rapakaya badaya yekotia badarabashata yekoria badarababa arabadaya badia sherabadarabasaka pakurabaya korabadaya rapapaka rapashekata rabadarabasikata rabadarabasika okorobosakarabadia yekoria badarabasaka rapapakata rapashetekeraba rapakaya korabadedebosia kosataya badia rapakuria badarabaseka orabakuria badarabashata orabakura badia rapapapakataya badia korabadarabasika darabakoria rapapakataya badarabaseka rapakataya badarabasakaya korabadarabashandarabakoria yekoria badarabasakata rapakuria badarabasakaya badia rapapakataya ba yekorabadia shepredeketerebosakata lepradakataya baya karabadea karabasakata rapakura bandarabashata lepradekerebasoya rimakatarabadarabaseka rabadaya bakoria mandarabasaka yekorabadarabashata rakataya badea reketakataya shepradekelebasota yekoria badarabaseka yakarabadarabasakaya badea rapapakata rabashandarabasaka yekoria badarabasakata rapapapapa rakata rapashataka rabadaya badia rapakuraba yekorabasa yekoria badaya
He just need to activate it. He just need to activate it. Hiyo karama ya kupambanua roho. Hiyo karama ya kupambanua roho. Hiyo karama ya kupambanua roho. Ujue Roho Mtakatifu akizungumza. You need it. You need it. Karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. He's activating it. He's activating it. He's activating it. Hiyo karama ya kupambanua roho. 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 Keep praying, keep praying, keep praying. He's activating that grace. He's activating that grace. He's activating that grace. He's activating that grace. Keep praying, keep praying. Keep praying for it. Keep praying for it. Keep praying for it. Keep praying for it. He's activating that grace. He's activating that grace. Keep praying, keep praying, keep praying. Unavyoomba na activate your grace. Unavyoomba na activate your grace. Unavyoomba na activate your grace. Hiyo grace and activate. As you are praying, He's activating that grace. As you are praying, He's activating that grace. Endelea kuomba hiyo karama ya kupambanua roho. You need it. You need it. Keep praying, keep praying, keep praying. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba hiyo roho kupambanua. Endelea kuomba hiyo roho kupambanua. Endelea kuomba hiyo roho kupambanua. Just keep praying, keep praying, keep praying. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. He's activating that gift. He's activating that gift. He's activating that gift. He's activating that gift. Yuko ndani yako. What he's doing is just activating it.
arabadia shabradakataya rapakura badaya rapasakatarabadaya kuria badarabasika rapashatarabadia bakoria katarabadarabasika rapashatayabadea rapapakatarabadaya korabadarabasakarabadia rapapasheteketa lepradeketa rapapapakata rapashatakayabadaya oh rababababaya rabadaya badia baka rapakadarabasaka lepradakatayabadea rapashetekerebosia oh karabadarabasaka korabadarabasika rababababa rapakayabadaya rabashandarabasaka rababababaya rakatata rapashataka rapakoriama yekoriabadaya makurabadarabaseka rapapapapa rapapakata rapakorabaya yekoriabadarabasaka oh rababababaya korabadarabadia oh rakayakata rapakorabaya oh rakatata korabaya darabaseka rabadia makorabadarabashanda orabadarabaseka tarabadia orabababaya matalabayada makurabaseta reketaya badia shepradekerebasaka rapapakataya makatarabadea madererebosa lepratakayaba shepredekerebasikatarabania rapapapapakata rapakarabadarabadia shepredekerebasotayabada rakakakata rapakorabadia makuria madarabaseka rebodayabadia matalabayadarabasaka yekoria badarabasikata rababababaya rapasheteketa rapakurabayada rapakota rabashakata rapakorabayada yekoria madarabasekata orabasakata rapakuria madarabaseka rapashetekerabadia rapashatakata.
And activate your gift ya kupambanua roho. Ya kupambanua roho. He's activating that gift. He's activating that gift. Huo uwezo wa kupambanua roho. All he's doing is just activating it. As I'm touching you, he's activating it. As I'm touching you, he's activating it. As I'm touching you, he's activating it. Just that gift ambayo tayari iko ndani yako. What he's doing is just activating it. Uwezo wa kupambanua roho. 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 Ule uwezo wa kupambanua roho. Yes, he's activating it. Shabrakata lakaya. Shabrakota lakata. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Ule uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Ule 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 uwezo wa kupambanua roho. He's activating it. He's activating it. He's activating it. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. He's activating it. He's activating it. He's activating it. He's activating it. Ule uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Shebrakata lakata. Shabrakata lakata. Ule uwezo wa kupambanua roho. He's activating it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. In the mighty name of Jesus. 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 Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Shabrakata lakaya. Shabrakata lakata. Shabrakata lakata labanta. Keep praying, keep praying, keep praying. Keep praying. Endelea kuactivate hiyo neema ndani yako. Endelea kuactivate hiyo neema ndani yako.
Chochea, chochea, endelea kuchochea, endelea kuchochea.
Endelea kuactivate hiyo neema ndani yako. Endelea kuactivate hiyo neema ndani yako.
Okatayaba, endelea kuchochea, endelea kuchochea.
Hiyo neema ya kupambanua roho. Hiyo neema ya kupambanua roho. Hiyo neema ya kupambanua roho.
Rapashatakarabadia, rapashetekelebasakataya, matalabayadayabakosya, rapashatakarabadarabasha, tatakarabadia, matarabadarabashanda, rapakoria madarabaseka, rapapapakata, rapasheteketaya, rapakoria madarabaseka, orapapapakata, rapashatakayabada, rapashetekerebosika, rapapakata, rapashatakaya, karabayada, kandarabaseka,
Activate that grace. Roho Mtakatifu, neema ya kupambanua roho. Neema ya kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. Ile neema sasa activate. Activate ndani yake. Activate ndani yake. Uwezo wa kupambanua roho. Uwezo wa kupambanua roho. In the mighty name of Jesus. Uwezo wa kupambanua roho. Ile karama iwe ndani yake sasa. Activate it. Activate it. Activate it. Activate it. Activate it. Activate it.
Ile karama ikafanye kazi sasa.
Rapashetekerebosaka.
Ikafanye kazi sasa. Ikafanye kazi sasa.
Rapakoriabadarabasakata.
Ikafanye kazi sasa.
Rapakataya.
Uwezo wa kupambanua roho.
Rapashetekerebosa.
Uwezo wa kupambanua roho.
Rebokorabada.
Uwezo wa kupambanua roho.
Ribadarabasekadarabasaka.
Uwezo wa kupambanua roho.
Ekoriabadarabashanda.
Uwezo wa kupambanua roho. Ule uwezo wa kupambanua roho.
Rapakorabadarabasaka. Rababababaya.
Shabrakata la kaya.
Sharabadaya bakoriabadarabaseka.
Shabrakata la sia. Lebrakata la sata la manta.
Rabadarabashanda. Rapakoria madarabasaka. Rekotata.
Mungu, tunaomba uwezo wa kupambanua roho kama watumishi wako. Ukaactivate ile grace zaidi ndani yetu. Ukaactivate zaidi ndani yetu. Ukaiactivate zaidi ndani yetu. Kama watumishi wako Bwana, ukaiactivate ndani yetu zaidi. Ukaiactivate ndani yetu zaidi. Ukaiactivate ndani yetu zaidi. Ukaiactivate ndani yetu zaidi, ee Bwana. Baba, tunaomba pia kwa ajili ya waume zetu, ya kwamba Mungu tumekuja hapa on their behalf. Tunaomba Mungu la uwezo wao kupambanua roho, ee Bwana. Wakajua pale ambapo Mungu Roho Mtakatifu anazungumza nao. Wakajua pale ambapo Mungu ni sisi tunazungumza nao. Lakini zaidi yote Mungu adui akizungumza, e Bwana, hata wao Mungu akapate kutambua, e Bwana. Baba, tunatamani Mungu establish your kingdom kwenye ndoa zetu. Tunatamani Mungu mapenzi yako Bwana afanyike kwenye ndoa zetu. Tunatamani Mungu tuyaishi mapenzi yako katika kila eneo la maisha yetu, e Bwana. Siku ya leo Mungu tunakusihi ile karama ya kupambanua roho ambayo Mungu hata Hawa hakufahamu, e Bwana, ya kwamba Mungu alikuwa anazungumza na nyoka ambao Mungu it was a spirit of deception. Lakini Mungu leo hii tunakusihi sawa sawa na karama ambayo Mungu ameachilia kwetu siku ya leo, e Bwana, ukatupa uwezo Mungu wa kujua pale ambapo adui anazungumza na sisi, e Bwana, ya kwamba tukapate kumkemea, tukapate kumkemea, tukapate kumresist. Lakini pale ambapo Roho Mtakatifu anazungumza, e Bwana, tupe neema Mungu ya kunyenyekea kwenye neno lako, e Bwana, kwa kuwa Mungu hakuna aliye mkubwa zaidi yako, e Bwana. Na kama familia Mungu tunashuka kwako, tunakusihi mapenzi yako Mungu yakapate kutimiza katika maisha yetu na katika ndoa zetu na familia zetu, e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako, nitayarisha ibada wakati mnakuja kutoa sadaka. Chukua sadaka yako. Mama nikuombee, simama hapo ulipo. Nitakuja kutoa sadaka, nitaahirisha ibada at the same time. Nyosha mkono wako juu. Chukua sadaka yako ya shukrani. Mungu atusaidie. Hili ni jukumu ambalo Mungu ametupa kwenye familia zetu, akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno likawe halisi. Chukua sadaka yako, nyanyuka juu. Nyanyua mkono wako juu, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, Mungu nasema asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya watoto wako. Asante Baba kwa ajili ya mbegu ambayo umeachilia katika mioyo yao siku ya leo. Mungu nakusihi hili neno likawe halisi kwenye nyumba zao, wakakutii Mungu wakati waume zao. Lakini Mungu zaidi ya yote tunakusihi ukawasaidie Mungu waume zetu wakapate kukutii. Lakini Mungu tunakusihi zaidi katika vision ambazo umeweka kwenye familia zetu, e Bwana. Kila mtu katika nafasi yake akapate kujua kusudi ambalo Mungu amewapa, na ukasaidie Mungu akasimamia hilo kusudi lako, e Bwana. Kwa mabinti ambao Mungu anahitaji ndoa zao, e Bwana, Mungu na declare ya kwamba Mungu milango yao ya ndoa imefunguka kuanzia sasa. Utawapa neema Mungu ya kuingia kwenye ndoa takatifu, kwa kuwa Mungu tayari umeshapa mfumo na kusudi lako Mungu katika ndoa. Lakini Mungu, kwa wale ambao Mungu anateseka kwenye ndoa zao, Baba nakusihi uponyaji wako. Lakini Mungu kaupe neema Mungu akujua kwamba hawako wenyewe kwenye hizo ndoa, e Bwana, ya kwamba Mungu uko pamoja nao, ya kwamba Mungu asiache kukuomba, kwa kuwa Mungu uko katika kuwasaidia na kuwakomboa. Baba ninakusihi ukawaponye wale ambao Mungu anahitaji.